Tukimshukuru Kristo kwa yale ambayo ametenda.
Ibisigaye mu byaguruke dusenge.
Yanayosalia acha tusimame tuombe.
Ni byiza ko tuhamagara umwami aze kubana natwe.
Ni vizuri tumuite mfalme wa falme au pamoja nasi.
Ejo turangiza twavuze ngo tenda miujiza.
Hallelujah. Hallelujah.
Tukimaliza tulisema jana, tukimaliza twavuze ati kora ibitangaza.
Hallelujah.
Isaha ntihere Imana Yesu adakoze ibitangaza.
Saa isikwishe bila Kristo kufanya miujiza.
Nimba uvyizera manika ukuboko tumubwire gutyo,
Kama unatumaini yale, unaamini yale, tia mkono hivi.
hanyuma dusenge.
Afu tuombe.
Mwami Yesu, turamanitse amaboko imbere yawe, turanezererwa nuko uvugana natwe, turanezererwa nuko utwibira ibanga, turanezererwa nuko uduhishurira uburyo ugomba ko tumera, turanezererwa nuko uduhishurira uburyo ugomba ko twokwifata, kandi tukamenya uburyo turwana urugamba rw'ibiriko biratubuza kuzoshika mu bwami kwa Data.
Bwana Yesu,
Aya maboko yacu nayo kwinginga ijuru kugira ngo ritugendere rikoresheje umukozi waryo, kugira ngo abe umugende, icyo umukoresha cyose kiza ari kimazi ku bugingo bwacu mu vy'urugendo rwacu ruja mu ijuru. Ubwiwe nawe turamusengeye, umugirire neza, umuhe imbaraga, umuhishurire amabanga. Urakoze kubyumvise kandi kubikoze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Mwonyemera tugakoma amashyi menshi twakira umukozi w'Imana.
makofi mengi kwa Yesu tukimpokea mtumishi wa Bwana.
Karibu mtumishi wa Bwana.
Karibu sana, kaze mkozi w'Imana.
Amashyi kandi menshi.
Makofi mengi, makofi mengi.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Nakusalimu kwa jina la Bwana Yesu.
Ndabaramukije mu izina ry'Umwami Yesu Kristo.
Nakupenda.
Ndagukunda,
Ninakupenda.
ndagukunda.
Amen.
Amen.
Tusome Ezekieli 21:21.
Dusome muri Ezekiyeli 21 ku murongo wa 21.
Ni andiko tumelisoma jana,
Ni icyanditswe twasomye ejo.
lakini leo tusome tena kwa sababu kuna kitu tunataka tuendelee nacho.
Reka dusubire duhasome kuko hari icigwa dushaka kubandanya naco.
Ezekieli sura ya 21 mstari wa 21
Ezekiyeli igice cya 21 ku murongo wa 21
inasema hivi:
havuga hati,
maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Naweza tukalisomea kwa Kirundi.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Ezekiyeli 21:21 haravuga ngo: kuko umwami w'i Babuloni ahagaze mu mayira abiri, aho izo nzira zombi zishamikiye, kugira ngo araguze, azungagiza imyampi, akaraguza ibigirwamana vyitwa terafimu, agasuzuma igitigu. Amen.
Amina.
Amen.
Andiko hili jana tulilisoma,
iki cyanditswe ejo twaragisomye,
lakini kuna vitu tulikuwa hatujamaliza hapo.
ariko hari icigwa tutarangije kiri aho.
Vitu ambavyo tulikuwa hatujamaliza,
Ibyo tutari bwarangize,
tuliangalia kuhusu Kisa mishale.
Twasomye ku byerekeye kunyiganza imyambi.
Lakini kuna kitu kingine hapo tumeacha.
Hari icyo twari twasize:
Kuuliza terafi
gusiguza canke kuragurisha iterasi
na kutazama maini.
no gusuzuma igitigu.
Maana yake kulikuwa na uchawi wa aina tatu mfalme wa Babeli aliofanya.
Bisobanura ko habonetse uburozi butatu umwami w'i Babuloni yakoresheje.
Cha kwanza aliitikisa mishale.
Icya mbere yazungagije imyambi,
Cha pili aliziuliza terafi.
icya kabiri yaragurishije iterasi,
Cha tatu aliyatazama maini.
icya gatatu asuzuma igitigu.
Sasa jana tuliangalia tukutikisa mishale.
Ejo twaravye kuzungagiza imyambi,
Leo tuangalie kuziuliza terafi.
uno munsi turabe kuragurisha iterasi.
Halo. Mfalme huyu wa Babeli aliziuliza terafi
Umwami w'i Babuloni yaraguza abazi terafimu
kama andiko linavyosema.
nk'uko icyanditswe bivuga.
Terafi ni nini?
Terafimu ni iki?
Terafi ni kitu chochote kisichokuwa na uhai
Terafimu ni ikintu cyose kitagira ubugingo,
ambacho kinapewa nguvu ya kipepo,
icyo gihabwa inkomezi z'abadayimoni,
kinafanya vitu vinavyoweza kufanywa na kitu chenye uhai.
kigakora ibishobora gukorwa n'ikinyabugingo.
Halo. Narudia tena.
Ndasubiramo ubugira kandi.
Terafi ni nini?
Terafimu ni iki?
Terafi ni kitu chochote kisicho na uhai,
Terafimu ni ikintu cyose kitagira ubugingo
kinaingiwa na pepo,
kikinjiramwo umudayimoni,
alafu lile pepo linasababisha hiki kisicho na uhai
hama uwo mudayimoni agateza icyo kitagira ubugingo
kifanye kitu kinachoweza kufanywa na chenye uhai.
kigakora ikintu gishobora gukorwa n'ikinyabugingo.
Sasa mfalme wa Babeli alifanya hivyo.
Umwami w'i Babuloni niko yaraguza.
Kinaweza kuwa chochote.
Kirashobora kuba ari ikintu icyo ari cyo cyose.
Kwa mfano, kitu gani wewe unakifahamu hakina uhai?
Kumbure wotanga akarorero k'ikintu uzi usanzwe umenyereye kitagira ubugingo, kama kiti,
Kama kiti,
kama jiwe,
jiwe, nini kitu kingine hakina uhai?
Sufuria, sahani, kisu havina uhai, ndiyo mlango,
Vyote hivyo havina uhai. Hebu nipatie hicho kiti.
mintebe. Ico ibyo ari ibintu turiko turadondagura bitagira ubugingo.
Hiki ni kiti.
Iyo ni intebe,
Na naamini watu wote tunaamini hiki hakina uhai.
kandi turizera ko abantu bose twizera ko intebe itagira ubugingo.
Kwa hiyo unaweza ukakipeleka popote na hakiwezi kukataa.
Urashobora kwitwara iyo ushaka kandi ntishobora kwanka.
Unaweza kukikalia kwa uzito wowote na hakitabisha.
Urashobora kwicarana ufite uburemere ubwo ari bwo bwose, ntigishobora guharira, ntigishobora guharirizanya nanje iyi ntebe.
Hakiwezi kubishana na mimi hiki kiti. Sasa pepo linaweza likaingia hiki kiti.
Umudayimoni rero arashobora kwitera muri iyi ntebe akinjiramwo,
Kiti hiki kikafanya mambo ambayo sio kawaida yake.
iyo ntebe rero ikaca ikora amarorerwa.
Halo. Kuna mwingine pale nyumbani kwako kiti kama hiki ndiyo terafi yako.
Kumbure hari uwundi afite intebe nk'iyi ikaba arico uragurisha, ikaba terafimu.
Kiti hiki inawezekana pale nyumbani kwako kuna kiti ambacho ukikaa ndio unachoka sana.
Kumbure muhiri wawe urashobora kuba ufite intebe wicayemo uca uruha rwose,
Au ukikaa ndio unasikia usingizi.
kumbure wicayemo uca ufata n'agatiro.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Inawezekana terafi yako nyumbani ni kitanda chako pale chumbani.
Terafimu yawe irashobora kuba ari uburiri bwawe,
Inawezekana terafi nyumbani kwako ni sufuria.
terafimu yawe irashobora kuba ari isifuriya yawe.
Ukipikia kwenye sufuria ukipikia chochote kwenye sufuria hiyo, kinapoteza ladha.
Hagize icyo uteka muri iyo sifuriya yawe kigatakaza uburyohe.
Halo.
Turi kumwe.
Hiyo ndio inaitwa terafi.
Ico nico twitwa terafimu.
Lakini terafi zaidi ilikuwa inahesabika kama ni kinyago.
Ariko terafimu kandi irenze byari bizwi yuko ari ikigirwamana.
Kuna mtu mwingine akilala kwenye kitanda chake hapati usingizi,
Hari umuntu aryamye mu buriri bwiwe adashobora kuronka agatiro,
lakini akienda kulala sehemu nyingine usingizi unakuja vizuri.
ariko agiye kuruhukira ahandi agatiro gaca kamufata.
Inawezekana wachawi wamefanya kitanda chako kuwa terafi.
Birashoboka ko abarozi bakoze igitanda cyawe kigahinduka terafimu yawe.
Inawezekana sufuria ile unayoipenda imefanywa terafi na wachawi.
Birashoboka ko isifuriya ukunda yagizwe terafimu n'abarozi.
Chochote utakachopikia hapo kinaungua
Icyo utekeraho hose aho muri iyo safuriya kica kizigira
au kinapoteza ladha.
canke kigatakaza uburyohe.
Halo.
Turi kumwe.
Haya mambo yapo katika jamii zetu.
Ibi bintu nibyo biri mu miryango yacu rero.
Nina ushuhuda mmoja
Ndafise intahe imwe
nikiwa nimeshaokoka.
maze gukizwa.
Kuna mama mmoja na mume wake walinialika nyumbani kwao.
Hari umumama umwe n'umugabo wiwe bantumiye mu rugo rwiwe, mu rugo rwabo.
Wakasema, mtumishi wa Mungu tutembelee nyumbani.
Baravuga ati mukozi w'Imana turakwinginze kaze mu rugo iwacu.
Sina tabia sana ya kutembea nyumbani mwa watu,
Nta kamenyere jewe mfise ko kugendera amazu y'abantu,
lakini ikipatikana neema ujue kuna jambo.
ariko ubonye ngeze mu rugo rwawe menya ko hari ikintu.
Nikapata neema ya kwenda hapo kwenye hiyo nyumba.
Ndagira ubuntu bwo kwinjira muri urwo rugo.
Muda niliofika alikuwepo mwanamke
Maze gushika muri uwo rugo nasanzemo umugore,
na mwanaume hakuwepo.
umugabo si ho yarari.
Nikaongea na yule mwanamke,
Mvugana na inarugo,
akaniambia sisi tuna tatizo la kuumwa sana hapa ndani.
abwira ati turafise ikibazo cyo kugwaragurika hano mu rugo,
Tumekuwa tukihangaika sana,
twe turarushe rwose,
lakini hatujapata ufumbuzi.
ariko ntituramenya ibyo ari byo.
Ila sasa hivi kuna hospitali moja wanatuhudumia vizuri.
Ariko ubu hari ibitaro bimwe bidukurikirana neza.
Hiyo hospitali ni nzuri, tumeigundua hivi karibuni.
Ibyo bitaro rero ni byiza, twaje kubihishurirwa mu nyuma.
Nikiumwa mimi au mume wangu au watoto tunaenda hapo.
Umugabo cyangwa umwana cyangwa jewe ngwaye niho tuca twirukira.
Niliposikiliza maelezo yake,
Maze kumviriza imyidondoro yiwe,
nikaambia hebu twende kwenye hospitali.
nca ndamubwira ati reka tujye kuri ibyo bitaro,
Nataka nione hiyo hospitali inayokuhudumia vizuri.
nkeneye kubona ibyo bitaro biguvura neza.
Nika hospitali kadogo,
Byari ibitaro kari agadispansere,
na sio ya serikali, ilikuwa ni ya mtu binafsi.
kandi si ibya leta haba na mba, ni prive.
Halo. Tukaenda mpaka pale.
Dushika kuri ibyo bitaro,
Tulipopita kwenye ule mtaa ule,
turiko turaca muri ico gisagara,
akasema ile hospitali iko hapa mbele.
arambwira ati ibyo bitaro biri aho imbere.
Nikamuuliza, kwa mara ya mwisho umekuja lini?
Ndamubaza irya nyuma winjiye muri ibyo bitaro hari ryari?
Akasema ni jana tu nimekuja hapa.
Ati n'ejo nari niho nari ndi ejo.
Nilimleta mtoto jana.
Ejo naje nzanye umwana.
Na umeshakuja hapa hospitali mara ngapi?
Umaze kuza ngaha mu bitaro kangahe?
Akasema ni mara nyingi.
Ati ni kenshi.
Tukaenda, wakati naongea tunaenda taratibu na gari, yeye ndio anaendesha.
Ariko aragendesha imodoka, turiko turayaga buke buke,
Akasema aya,
aravuga ati yo,
mtumishi wa Mungu tumepapita samahani.
ati musabye Uhoraho twarenze twahajabutse mbabarira.
Akageuza gari.
Arahindukiza imodoka,
Tukarudi tena na gari.
tugaruka dusubira inyuma n'imodoka.
Akasema tena aya, tumepapita tena.
Ati ye mbega we, turasubiye kurengana.
Nikamuuliza, umesema mara ya mwisho lini umekuja?
Ndamubaza ati we irya nyuma uheruka kuri ibi bitaro ni ryari?
Akasema jana.
Ambwira ati ejo.
Nikamuuliza, ulishawahi kupotea siku nyingine?
Ndabwira ati hari umunsi byashika birashika ukazimira nk'uko.
Akasema hapana, labda ni kwa sababu tunaongea ongea sana.
Ati ni irya mbere sinibaza, ngira ni kubera nyene turiko turatera inkuru rwose.
Akageuza gari, nikasema siongei,
Arahindukiza imodoka, ndavuga ati reka ndeke sinsubire kukuganiriza, tugende rero.
twende sasa. Nikakaa kimya.
Ndahora.
Baadaye akasema tena aya, tumepita tena.
Mu nyuma ati ehe ndisubiye kuharengana.
Nikamwambia sasa paki gari pembeni twende kwa mguu. Si ni hapa nyuma tu.
Ndamubwira ati shira imodoka kuri parikingi tugende n'amaguru.
Anasema ni jengo hilo hapo.
Mbega ntiwavuze ko ari hafi, reka tugende n'amaguru. Ati egome naho imbere.
Hilo eneo lina mashine mashine za kusaga.
Ibyo bicungaro harimwo amashine, mama mashine asya.
Akasema ni hapa tu katikati ya hizi mashine.
Aravuga ati ni hagati y'izo mashini.
Tukarudi.
Turasubira inyuma.
Tunatembea kwa miguu sasa.
Tugenda n'amaguru.
Kufika akasimama mahali.
Tugeze ahagarara ahantu.
Akasema mashine hapa na hii hapa. Yenyewe iko hapa katikati.
Ati imashini iri ku ruhande, ibyo bitaro biri ngaha nyene hagati.
Nikamuuliza umekuja mara ya mwisho lini umesema?
Ndamubaza ati ni ryari uherukira ngaha wavuze?
Akasema jana. Nikamwambia jana au mwaka jana?
Ndamubaza ejo canke mu mwaka uheze?
Akasema ni jana tu.
Ati n'ejo haheze.
Anasema iko hapa.
Ati biri ngaha.
Mahali pa anapoonyesha
Aho ariko arerekana
ni kwenye mgahawa, wanauza chakula na chai hapo.
ni ahantu hariho kafetariya badandaza ibyo kurya n'icyayi.
Nikasema huu si ni mgahawa huu?
Ndavuga mbega izi kafetariya?
Akasema ndio, nashangaa wakati jana ilikuwa hospitali.
Ati birantangaje ariko ejo hari ibitaro.
Nikamwambia kwa nini jana iwe hospitali leo iwe mgahawa?
None byogenda gute ejo habe hari ibitaro, uno munsi haho habeho kafetariya?
Akasema hebu tuwaulize hawa.
Tereka tubaze aba.
Kaambia samahani, tunaulizia hospitali ndogo.
Mutubabarire turiko turabaza dispensaire ntoya.
Yule nilimkuta mhudumu kabisa na wateja wengine wanakula chakula.
Twasanzeho umukozi wo ngaho n'abandi bariko barafungura.
Nikamwambia kuna zahanati ndogo hapa.
Ati hariho dispensaire ntoya ngaha.
Akasema zahanati maeneo, akasema mimi sio mwenyeji, labda muulize mwenyeji.
Ati dispensaire ngaha ngo ya je sindi wo ngaha, reka mbaze umubanyi wo ngaha.
Nikamwambia wewe ambaye sio mwenyeji una muda gani hapa?
Ndabaza wowe utari wo ngaha umaze igihe kingana gute uri ngaha?
Akasema na miezi kama mitatu tangu nipewe kazi hapa.
Ati ndahamaze nk'amezi 3 kuva nkorera ngaha.
Akasema wewe wa miezi mitatu ulitakiwa kuijua.
Ndavuga ati wowe amezi 3 byari ngombwa kuhamenya.
Hebu mwenyeji yuko wapi? Akasema huyu hapo meneja.
Ati uwo ngaha nyene ngaha ari hehe? Ati nguyu nyene umutunzi wo ngaha.
Tukamuuliza meneja, tunaulizia zahanati hapa kwa ajili ya matibabu.
Tubaza nyene kafetariya, turiko turabaza dispensaire iri ngaha ivura abantu.
Akasema labda ilikuwa zamani kabla hatujaanza hapa.
Avuga ati kumbure hari kera tutaratangura gukorera hano.
Nikamuuliza nyie mmeanza biashara ya chakula hapa na chai lini?
Ndamubaza mwe mwatanguye gudandaza icayi n'ibyo kurya ngaha ryari?
Akasema sasa ni mwaka wa 6.
Ati uyu mwaka ni umwaka ugira 6.
Nikamwambia huyu mama amekuja kutibiwa kwenye hospitali hapa jana hapa.
Ndavuga ati uyu mama yaje kuvurwa ngaha kuri ibi bitaro ejo.
Akasema unaona hapa kote ni mashine mashine za kusaga.
Ati urabona aho hose hari amamashini asya.
Na mimi nimeweka hapa mgahawa ili kuwahudumia wanaofanya kazi mashine.
Nanjye nashizeho kafetariya kugira nze ndafasha ngurisha ku ibyo kurya kuri bamwe bakorera hano.
Hapa hamna huduma za matibabu.
Aha nta bikorwa by'abavura bihari.
Mimi niko hapa mwaka wa 6.
Uyu mwaka jewe n'umwaka wa 6 nkorera hano.
Nikamwambia yule mama utakuwa umekosea barabara.
Ndamubara ati mama washobora kuba wihenze ibarabara.
Akasema nakuja mara kwa mara.
Avuga ati kenshi namanza.
Wakati mwingine nakuja usiku sana nikiwa nimezidiwa na umwa sana.
Ikindi gihe nza mu ijoro rikuze ndemvye rwose.
Akasema sasa wamekataa hapa, hakuna huduma ya afya.
Ndamubwira ati hano banse ko nta ivuriro riri hano.
Akampigia simu mume wake.
Atelefone umugabo
Bwana, ile zahanati nimeikosa.
aramubwira ati bya bitaro na rya vuriro naribuze.
Umeikosa? Eh.
Wahabuze? Tegome.
Akasema hebu mpe mtumishi niongee naye.
Ati mpo mukozi w'Imana tuvugane.
Akaniambia mtumishi wa Mungu,
Arambara ati musabye Uhoraho pole,
pole sana. Mke wangu ana mapepo huyo.
Uwo mugore wanjye afise abadayimoni.
Kwa hiyo kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, mapepo yalipokuona yamemsahaulisha.
Kuko wari umusabyi w'Uhoraho, amadayimoni amaze kukwihweza yaciye amwibagiza.
Pole pole sana, mimi nakuja.
Ah, pole sana, je ndaje.
Mume wake akaja.
Umugabo we araza,
Akaenda akapaki gari mahali.
agenda ashira ku parikingi imodoka,
Akamwambia nimepaki, akatuambia nimepaki sehemu hapa.
avuga ati imodoka ndayishyize ngaha ku ruhande.
Tulipoonana naye akasema hebu sasa twende.
Tumaze guhura aravuga ati reka tujyane rero.
Tukaenda mpaka pale wanapouza chai na chakula.
Tugenda dushikira harya nyene badandariza icyayi,
Inaonekana pale ndipo zahanati ilipo.
bigaragara ko niho ivuriro riri.
Akasema hapana, haiwezekani, wamebadilisha hapa.
Aravuga ati oya ntibikunda ngaha bimutse.
Nikamuuliza, wewe umekuja mara ya mwisho lini?
Ndamubaza wewe uhaheruka ryari?
Akasema ni wiki moja sasa.
Ati haraciye indwi imwe.
Nikasema sasa hawa wanasema wanauza chai hapa miaka 6.
Rero abaduhasanze bavuze ko badandariza icayi ngaha kandi haheze imyaka 6.
Halo.
Turi kumwe.
Nini maana yake?
Bisobanura iki?
Ni kwamba hakukuwa na mtu yoyote anayeona pale kuna zahanati.
Bisobanura ko ata wundi muntu yabonye ko hari ivuriro hano aho.
Huduma ile alikuwa anapata yeye tu.
Iryo vuriro ryavura we gusa.
Yeye akija akiwa anaumwa ndio anaona pale kuna zahanati.
We aje agwaye niwe yabona ko hari ivuriro.
Wengine wote wanaona pale panauzwa chakula.
Abandi bose babona ko ari kafetariya.
Wachawi wana uwezo wa kuweka huduma ambayo haipo.
Abarozi barafise ubushobozi bwo gushiraho ikintu kitariho.
Katika miji hii kuna huduma ambazo unaiona wewe tu, wengine hawaioni.
Muri ibi bisagara hari ahantu ubona hakorekera ibintu ubonesha amaso yawe gusa, ariko abandi ntabyo babona.
Mwingine anaweza kuwa anaenda kazini mchana anakula mahali,
Umuntu arashobora kuwundi ashobora kuba ajya ku kazi ku murango agafungura ahantu runaka,
lakini hicho chakula inawezekana unauziwa wewe tu,
kumbura ibyo byo kurya ufungura birashoboka ko iyo resitora ni wowe udandarizwa ibyo kurya gusa,
lakini wengine wote hawanunui chakula hapo.
ariko nta n'umwe yigera arira kuri iyo resitora.
Wachawi wanaweza kuweka ofisi ikawa inahudumia watu wote.
Abantu barashobora gushyiraho ibiro bikorera abantu bose,
Mwingine akauziwa soda, mwingine akauziwa chakula,
bamwe bakadandarizwa ifanta, abandi bakadandarizwa ibyo kurya,
mwingine akatibiwa, mwingine anatibiwa hapo hapo wengine wanapopata chakula.
undi bakamuvurira aho nyine, abandi barira ibyo kurya.
Halo.
Turi kumwe.
Halo. Huduma bandia zipo.
Ibikorwa by'amangetengete biriho, birabaho.
Nikupa ushuhuda mwingine.
Ndaguhe iyindi ntahe.
Nilienda nyumba nyingine tena.
Nagiye mu rundi rugo kandi
Wakaniambia, mtumishi, hapa tuna shida ya macho.
bambwira ati hano mu mukozi w'Imana dufite ikibazo cy'amaso, amaso aratugora rwose.
Macho huwa yanatusumbua sana. Yule mama anaumwa macho
Ati uwo mumama agwaye amaso
na watoto wake wanaumwa macho
n'abana biwe bagwaye amaso n'abuzukuru biwe bagwaye amaso,
na wajukuu pia wanaumwa macho. Mpaka mtoto mdogo anayesoma darasa la pili anaumwa macho.
kugeza ku mwana muto yiga mu wa kabiri bose bagwaye amaso.
Nikawauliza maswali mengi
Babaza ibibazo byinshi
ili nipate kujua nini kinawasumbua.
kugira ashobore kumenya ibibagora.
Lakini kuna swali moja nikawauliza.
Ariko hari ikibazo kimwe nababajije.
Nikawaambia, hii taa iliyoko hapa sebuleni,
Ndababaza ikibazo ati iyi ampuli iri ngaha muri salo,
mbona inaonekana ni ya zamani sana, mlinunua wapi?
iri tara riri ngaha muri salo ko mbona rishaje rwose, mwariguriye he?
Ni taa ya kizamani kidogo.
Ni itara riboneka ko rishaje gatoya.
Zile taa za kizamani zenye volti 260.
Ya matara ya kera afise amavolta 260.
Mnaifahamu zile? Nikamwambia, hii taa mbona ni ya siku nyingi sana, siku hizi hazipo hizi. Akasema ni kweli hazipo.
Ndamubaza ko iri tara risa n'irya kera ko ryaheze, aya matara ntakiboneka. Aravuga ati ni by'ukuri ntayariho.
Nikamuuliza, wewe umeinunua wapi?
Ndamubaza ati none we wariguriye he?
Akasema hii taa wakati tunanunua hii nyumba na mme wangu tuliikuta hapa.
Arambwira ati iri tara tukigura iyi nzu je n'umugabo wanje twarisanze muri iyi nzu.
Nikamuuliza, mmeo yuko wapi?
Ndamubaza ati umugabo ari he?
Akasema alishakufa siku nyingi.
Ati yapfuye kera.
Kwa hiyo hii taa mliikuta hapa, akasema tena ni taa nzuri sana.
Iri tara mwarisanze aha ngo yegome, kandi ni itara ryiza rwose,
Ina mwanga mzuri wa kutosha.
rifise umuco mwiza ukwiye.
Na watoto pia hawapendi kusoma mambo yao ya shule chumbani, wanapenda hapa sebleni.
Kandi abana bagomba kwiga basubiramwo ivyigwa ntibakunda gukorera mu cyumba, babikorera ngaha muri saro kubera iri tara,
Kwa sababu hii taa inafaa kwa kusomea.
kuko iri tara rirabafasha kugira bige neza.
Nikamwambia ulinunua nyumba mwaka gani ukaikuta hii taa?
Naramubaza ati none waguze urupangu waruguze ryari usanga mu iri tara?
Akasema mimi na mume wangu tulinunua hii nyumba mwaka 1983.
Aranyishura ati je n'umugabo wanjye twaguze iyi nzu mu 1983,
Mwaka 83
mwaka wa 83,
mpaka leo bado ipo.
kugera ino saha iri ampuri itara riracariho.
Akasema wala hatuna mpango wa kuibadilisha.
Aravuga ati nta n'umugambi dufise wo kurihindura.
Nikamwambia sasa mimi nataka tufanye zoezi moja.
Ndamubwira ati rero tugomba tukore imyimenyerezo imwe,
Lete taa nyingine weka hapa.
zana irindi tara urishire hano,
Ni taa ya umeme.
ni itara ry'umuyagankuba,
Nikamwambia weka nyingine hapa tuone inakuwaje.
shirako iyindi ampure ngaha turabe ingene vyogenda.
Nilishajua kuna tatizo hapa.
Namaze kumenya ko hari ikibazo ngaho.
Akatuma mtoto dukani akaleta taa.
Hatuma umwana kw'ibotike ahitana ampure,
Tukatoa ile iliyokuwepo.
turakura rya tara ryari rihasanzwe, ashira ku itara rishasha.
Akaweka taa mpya. Alipowasha ikagoma kuwaka.
Amaze kuryatsa riranka kwaka,
Taa haitaki kuwaka.
itara riranka kwaka.
Tukatoa ile ya zamani, tukatoa ile mpya tukaweka ya zamani.
Turakuramwo rirya rya kera dusubizaho rya rindi tukuramwo rishasha dusubiza rya rindi rya kera.
Tulipoirudisha yenyewe ikawaka.
Tumaze kurisubizako riraka.
Yule mama akaniwahi.
Wa mama aranyitanga,
Akasema itakuwa wamemuuzia taa mbovu.
kumbure bamuhaye ampuru yashaje yazigiye.
Akaambia yule mtoto, we ulijaribisha kule dukani?
Arambaza ati none wewe wari wabanje gusuzumisha hariya kw'ibotiki?
Hebu rudisha hii taa kule dukani wakupe inayowaka.
Subiza iryo tara baguhe iryaka.
Aliporudisha dukani,
Maze kurisubiza kw'ibotike,
mwenye duka akaijaribu ile taa.
nyene iduka agerageza rya tara, aramubwira, aramwishura ati wewe ntubona ko ririko riraka?
Akaambia si unaona inawaka? Akasema kule kwetu haiwaki.
Ati hari iwacu ryanse kwaka.
Akachukua nyingine tena.
Ahitana irindi, aragerageza,
Akaijaribu. Akaambia nakupa hii nyingine, hii uliorudisha iache.
iri wasubiza inyuma risigaha,
Akaambia si unaona imewaka?
twari ntubona ko ryatse, twari iryo.
Nenda nayo. Alipoleta pale tulipoijaribu ikagoma kuwaka.
Arishikanye tugerageje riranka kwaka.
Tukajiuliza ni nini?
Turibaza ibyo ari byo,
Lakini mimi najua tatizo ndio hili.
ariko jewe ndiko ndamenya ko ari cyo kibazo.
Akaiweka ile taa kule jikoni na sehemu nyingine kote inawaka.
Ashira rya tara mu gikoni no mu bindi byumba riraka,
Lakini akileta pale sebleni haiwaki.
yarizanye muri saro rikanka kwaka.
Halo?
Turi kumwe.
Nikamwambia yule mama, umepata picha gani?
Ndamubwira ati wa mama wiziki,
Kuna watu ni wagumu sana.
hari abantu b'ingumyi rwose.
Akasema itakuwa hii holder hii ya kushikia hii taa ni ya kizamani, kwa hiyo inataka wa zamani mwenzake.
Aravuga ati birashoboka ko iyi soke iranse kuko ni iya kera, yifuza itara mugenzi wayo rya kera nyene rishaje.
Nikamwambia mimi sitaki hii taa ya zamani, nataka tuweke mpya.
Ndamubwira ati je sinkeneye irya kera, nkeneye ko dukaba dushire ko rishasha.
Lete fundi atusaidie kuweka taa mpya.
Zana umufundi adufashe dushire ku itara rishasha,
Kwa sababu tayari ilikuwa imeshakuwa usiku, mafundi hawakupatikana.
kuko bwari bwamaze kwira abafundi ntibabonetse.
Kesho yake fundi akaja mapema.
Hirya y'ejo umufundi arazinduka kare,
Akaangalia ile holder ya kushikia taa,
arihweza irya soke,
akasema inawezekana kweli hii ni ya kizamani.
aravuga ati egome birashoboka n'irya kera,
Kwa sababu na yeye alijaribu taa ile haikuwaka.
kuko nawe yaragerageje itara riranana kwaka.
Ikanunuliwa holder ile ya kushikia taa nyingine,
Bagura iyindi soke rifata itara,
akaifunga pale,
ararishirako,
akaweka taa mpya.
Ashiramo itara rishasha, iranka kwaka.
Ikagoma kuwaka. Kuweka ya zamani ikakubali.
Shirako rya rindi rya kera ryari rihasanzwe riremera.
Hapo ndio yule mama akashtuka sasa, he?
Aho rero niho umukecuru yaciye akanguka ati: Mbega habaye iki ngaha?
Nini kimnatokea hapa? Fundi akasema inabidi nipande huko darini nione tatizo.
Umufundi aravuga ati: reka nduge ndabe igituma.
Alipopanda kule
Amaze kuduga hejuru
alikuja na majibu ya kushangaza.
yazanye inyishu zitangaje.
Akasema si unaona ako kawaya kaliko simama hivi hapo?
Ati: murabona ko gatsinga gahagaze aho nyene riri tara, nako nyene rineneta kuri ako nyene.
Ni hako hako. Huko juu hamna waya wowote.
Hejuru nta rusinga na rumwe rufashe iryo tara.
Anasema huo waya unaouona hapo kwenye taa ndio huo huo.
Atako gasinga mubona gafashe kuri iryo tara nako nyene, hejuru nta kiriyo kindi.
Huko juu hamna waya. Sasa tunajiuliza taa ilikuwa inawakaje bila waya?
Woshobora kwibaza iryo tara ryaka gute ritagira insinga.
Kaambia hebu fanya maarifa yako sasa ya kiufundi.
Ndamubwira ati: rero kora rero ubuhinga bwawe bw'umufundi.
Akasema nahitaji waya wa mita 2.5.
Avuga ati: nkeneye insinga ipima metero 2.5.
Akaenda kununua waya.
Baca bagenda kugura.
Akaja akaunga ule waya mpaka kwenye switch pale.
Azana rwa rusinga ararufatanisha aho izindi singa zifatanye ziri muri iyo nzu,
Akaweka taa mpya.
ashira ku itara rishasha iraka.
Ikawaka. Kumbe ile taa ya zamani ilikuwa hata haitumii umeme.
Urumva iryo tara rya kera ryamaze iyo myaka yose ntiryakoresha n'umuyaga nkuba,
Lakini umeme ukikatika inajifanya na yenyewe inazimika.
ariko umuyaga nkuba ugiye rikagira umengo naryo rirazimye.
Ile taa wala ilikuwa haitumii ile switch.
Iryo tara ntiryakoresha na kontere,
Lakini ukiwasha ile switch inajifanya na yenyewe inawaka.
ariko wakwatsa kuri kontere prise naryo nyene rikamera nk'iryatsi.
Hizo maana yake ile taa ya mwaka 83 ilikuwa ndio terafi yenyewe.
Iryo tara ryo kuva mu mwaka wa 83 niyo yari terafumu rero,
Inafanya vitu kwa akili.
ryakoresha ibintu n'ubwenge,
Na ndio ilikuwa inawaumiza watu macho.
kandi niryo ryabateza kugwara amaso.
Inawezekana tuna vifaa nyumbani ambavyo vinatuumiza
Birashoboka ko dufite ibikoresho muhira biduteza ibyago,
kwa sababu wachawi wameamua kuzifanya kuwa terafi.
kuko abarozi babihinduye kuba terafimu.
Halo. Kuna watu huwa hawasikii raha kuwepo nyumbani
Hari abantu batumva baguwe neza bari mu ngo zabo,
kwa sababu nyumbani kumetengenezwa materafi.
kuko mu ngo zabo hahinguwemo terafimu.
Unaweza kukutana na binti mdogo kabisa,
Urashobora guhura n'umwigeme mutoya rwose,
binti wa miaka 18, 20 mpaka 24.
umwigeme w'imyaka 18, 20, 20 n'irenga,
Anakwambia mimi sina mpango wa kuolewa.
akakubwira ati: jewe nta mugambi wo kurongorwa mfise.
Na ukimtajia mambo ya kuolewa mnagombana.
Kandi uriko uramudondorera ibyo kurongorwa mugashwana.
Ukienda chumbani kwake
Ugiye mu cyumba ciwe
unakuta amejaza mito ile ya kulalia mingi.
ugasanga yujujemo imisego yo kwisegura myinshi.
Usiku anakumbatia hiyo.
Mw'ijoro niyafumbata.
Wakati mwingine mchawi anaweza kugeuza huo mto wa kulalia kuwa terafi.
Ikindi gihe umurozi arashobora kuguhindura iyo misego yo kwisegura ikaba terafimu.
Unapoingia kulala ni mto wa kawaida.
Iyo ugiye kuryama ni umusego usanzwe,
Ukishapata usingizi mto unageuka kuwa mume.
wamara gufatwa n'agatiro wa musego ugahinduka umugabo.
Kwa sababu mume anaye
Kuko asanzwe afise umugabo wo mw'ijoro, ntakeneye uwundi.
hatamani tena kuolewa. Mpaka upige hiyo terafi.
Mpaka ukubise iyo terafimu imaze gufa,
Ikifa hiyo terafi ndio huyu binti ataona umuhimu wa kuolewa.
niho uyu mwigeme aca abona agaciro ko kurongorwa.
Halo.
Turi kumwe.
Terafi inaweza kuwa chochote.
Terafimu irashobora kuba ari ikintu icyo ari cyo cyose.
Inaweza kuwa ni kitu ulichokinunua wewe dukani
Kirashobora kuba ari ikintu waguze mu ibotiki
au ni kitu ulichopewa.
canke n'ikintu wahawe.
Terafi ni kitu kisicho na uhai,
Terafimu ni ikintu kitagira ubugingo,
lakini pepo inakipa uhai.
ariko umudayimoni agiha ubugingo.
Halo.
Turi kumwe.
Sasa mfalme wa Babeli alitumia terafi.
Umwami w'i Babuloni rero nawe yakoresha terafimu.
Terafi alitengeneza vitu visivyo na uhai,
Terafimu yayihinguye mu bintu bitagira ubugingo,
alafu akaviuliza maswali.
abibaza ibibazo.
Maandiko yanasema akaziuliza terafi.
Ibyanditswe bitweretse yuko aragurisha terafimu.
Maana yake mfalme wa Babeli alitengeneza kinyago,
Bisobanura ko umwami w'i Babuloni yahinguye ikigirwamana,
alafu akakiuliza kwamba nataka kwenda Yerusalemu kuvamia, nitashinda?
acagisiguza aja imbere y'icyo kigirwamana, arakibaza ati ngomba kuja gutera Yerusalemu, mbega ndibuneshe?
Nitashinda vita hii?
Mbega ndasinda iyo ntambara?
Kinyago kikaa kinamjibu kwa sauti kabisa,
Ico kigirwamana kiramwishura kandi gifise n'ijwi,
kinamwambia utashinda.
kiramwishura turanesha.
Nitashinda kwa namna gani?
Mbega ndibutsinde gute?
Kinyago kinampa maarifa ya kufanya ile vita yake.
Ikigirwamana kimutondekaniriza urutonde rw'urugamba ingene ari butonde urugamba kandi asinde.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Hizo ndio terafi.
Ibyo nibyo terafimu.
Waganga wa kienyeji wanaweza kuuliza terafi.
Abafumu barashobora gusiguza kuri terafimu.
Ana uwezo wa kuleta kinyago,
Arabizi ububasha bwo kuzana ikigirwamana akagishiramwo impwemu, mu nyuma akakibaza ibibazo,
akakiweka roho, alafu akakiuliza maswali. Akauliza kuhusu wewe.
akasiguza ariko arabaza kubikwerekeye, kuko ari impwemu kirishura ibibazo byiwe.
Kwa sababu ni roho, kitajibu maswali yake. Hebu tusome Zekaria.
Reka dusome muri Zekariya,
Zekaria sura ya 10 mstari wa 2.
Zekariya igice cya 10 ku murongo wa 2.
Zekaria 12 inasema hivi:
Zekariya 10 ku murongo wa 2 havuga hati,
kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo, wateswa kwa sababu hapana mchungaji. Hebu isome kwa Kirundi.
reka bahasome mu Kirundi.
Zekaria sura ya 10 mstari wa 2.
Zakariya igice cya 10 umurongo wa 2.
Zakariya 10:2 haravuga ngo: kuko ibigirwamana vyitwa terafimu bivuga ubusa, n'abapfumu bakaragura ibinyoma, bavovota inzozi z'ibihumbagurano, bakaremeshereza abantu ubusa. Nico gituma abantu bazimira nk'intama, bakagogwa kuko batagira umwungere. Amen.
Andiko hilo linatuonyesha terafimu ziliongea.
Iki cyanditswe gitweretse terafimu ko zavuze.
Sasa zikaleta maneno ya uongo, lakini japokuwa ni ya uongo, lakini ziliongea.
Terafimu zivuga ibinyoma ubusa, ariko naho ari ibinyoma, ariko zaravutse.
Halo? Walinena maneno ya ubatili. Kwa hiyo waaguzi wale waganga wa kienyeji wakaona uongo.
Terafimu zavuga iby'ubusa, ariko abafumu bakaragura ibinyoma.
Halo? Halo?
Turi kumwe, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Waganga wana tabia ya kuongea na vinyago.
Abafumu bafise akameremere ko kuvugana ko kuvugisha ibigirwamana.
Hata mimi nilipokuwa mganga wa kienyeji niliweza kuongea na kinyago.
Nanje ndi umufumu naravugisha ibigirwamana.
Unaongea kabisa na kinyago,
Ukavugana n'ikigirwamana neza na neza, ukakibaza ibibazo kandi kikakwishura.
unakiuliza maswali kinajibu. Terafimu hiyo ina uwezo wa kumjua kila mtu,
Iyo terafimu ifise ububasha bwo gutahura ubuzima bw'umuntu wese.
Kwa hiyo nilikuwa nikiuliza kuhusu mtu fulani inaniambia.
Kubw'ibyo ndiko ndasiguza, ndiko ndaraguza ku bwerekeye umuntu runaka, byaca bindondagurira uwo muntu.
Sasa hiyo ni terafimu ya mganga.
Iyo ni terafimu y'umufumu.
Sasa mganga akiamua kutengeneza kitu kama terafimu kwako nyumbani,
Umufumu rero ahisemo guhingura ikintu kimeze nka terafimu akagitereka mu nzu iwawe,
unaishi kwa tabu sana.
ucubaho mu marushwa adasanzwe.
Tena na maombi yetu sisi watu wapendwa,
Kandi amasengesho yacu twebwe abakundwa,
tunaomba maombi ambayo wakati mwingine wala hatujui tunaomba nini.
hari igihe dusenga tutazi n'ibyo turiko turasenga.
Mtu anaomba anasema, Bwana Yesu, ninafunika kila kitu humu ndani.
Umuntu akavuga ati: "Mwami Yesu, ndafuse ibintu byose biri muri runo rugo rwanje."
Kila kilichomo ndani ya nyumba yangu kiwe salama,
Ati: "Biri muri runo rusago rwanje byose bibe impore,
kiwe kizima.
bibe bizima."
Manake na terafimu pia awe mzima.
Urumva na terafimu ziri mu nzu zibe amahoro.
Si yuko ndani ya nyumba yako?
Mbega ntiri mu nzu yawe?
Unasema chochote ndani ya nyumba yangu
Ati: "Kiri muri runo rusago rwanje
kisishambuliwe na adui yoyote,
ntigitegwe n'umwansi uwo ari we wese, kibe agahore."
kiwe salama. Na terafimu nasema safi, na mimi nimelindwa.
Terafumu nayo ikavuga ati: "Egome, nanjye ndazitiriwe,
Nafunika kila kitu ndani humu kwa damu ya Yesu.
ndazitiriye ibiri muri runo rusago rwanje byose, ndabizitirije amaraso ya Yesu."
Na yeye anasema na mimi kumbe nalindwa na damu ya Yesu.
Nawe akavuga ati: "Egome, nanjye ndazigamwe n'umwami Yesu."
Kumbe ulitakiwa kwanza kuchagua
Kumbe wari ukwiye kwanza kubanza kurobanura,
kwamba kila takataka,
uvuge ati: "Ubu umwanda wose,
kila pando ambalo Baba Mungu wa mbinguni hakulipanda
igiti cyatewe cyose kitavuye mu ijuru kwa Data, ndagihindiye hanze."
na kitupa nje. Alafu sasa ndio ulinde vilivyobaki.
Hama uca uzigama ibikwiriye.
Kabla hujatoa vibaya,
Utarasohora biga bibi, niwategeka uburinzi, n'ibyo bidayimoni biri mu rugo rwawe nabo birazigamwa.
ukiagiza ulinzi, yanalindwa mpaka mapepo. Siku ukisema kwa jina la Yesu na wapiga,
Aho umunsi uzovuga ati: "Mu izina rya Yesu ndabakubise,"
wenyewe watakwambia mbona una hueleweki?
Nabyo bizokubwira ati: "Wewe kutasobanutse, wewe ni hirya y'ejo na hirya y'ejo ntiwagumye udusengera kuzigamwa, uno munsi kandi uhinduye ngo dukubitwe.
Wewe si ulisema tulindwe? Sasa wewe tena unataka tupigwe? Ulishasema tulindwe.
Wamaze kutusabira uburinzi."
Kama kupigwa wapigwe wengine.
Nimba ari gukubita, bakubita abandi.
Sisi wa nyumbani mwako ulisema tulindwe.
Twebwe bo mu rugo rwawe wabuze ko tuzigamwa,
Na kweli tunafaa tulindwe na damu ya Yesu.
kandi by'ukuri dukwiye kuzigamwa n'uwo mwami Yesu.
Halo.
Turi kumwe.
Kabla hujalinda vya nyumbani mwako,
Utarazigama byo mu rusago rwawe,
uwe kwanza una uhakika vyote ni salama.
ube ufite icyemezo ko byose biri impore.
Halo. Ni salama.
Banza ugire icyemezo kikwemeza yuko ibiri mu rugo rwawe byose bimeze neza, ari byiza.
Lakini chochote unachokinunua popote,
Icyo wasumye hariho hose,
kabla ya kukitumia nyumbani mwako,
utarakikoresha mu rugo rwawe,
kipitisha kwenye moto.
banza ugicishe mu muriro,
Pitisha kwenye moto wa kimungu.
gicishe mu muriro w'Uhoraho.
Kama ni sufuria, sema wewe sufuria,
Nimba ari isufuriya, yitegeke uvuge ati: "Wewe sufuriya, nkeneye kuba isefuriya.
nataka uwe sufuria. Wewe kikombe uwe kikombe.
We gikombe, ndagutegetse kuba igikombe nk'ukuri."
Sio kikombe uwe kitu kingine.
Ntube igikombe ukaba kandi ikigirwamana.
Kama ni viatu kuwa viatu.
Nimba ari ibirato, mube ibirato.
Kama ni nguo ubaki kuwa nguo.
Nimba muri umwambaro, ndabategese kuguma mwama muri umwambaro.
Hakuna kubadilika.
Ntimuze murahindagurika, ntawe kuza muhindura amabara.
Hakuna kugeuka geuka. Kila kimoja kiwe kama kinavyotakiwa kuwa.
Igikoresho cyose kiri muri runo rusago kimere canke gikore icyo cyagetegekanijwe gukora.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Nani mwenye ujasiri huo?
Ninde afise ubwo bushizi bw'amanga?
Nani mwenye ujasiri huo?
Ninde afise ubwo bushizi bw'amanga?
Yesu anamhitaji mtu jasiri mmoja
Yesu akeneye umuntu ufise ubushizi bw'amanga umwe.
ambaye vitu vyake vyote atavipitisha kwenye moto.
Umuntu wese azogura ikintu gishasha gisize mu rugo rwiwe, abanza gicishe mu muriro.
Wakati mwingine tunapiga wa nje,
Ikindi gihe ngo tugubita abo hanze, tukazigama amadayimoni ari mu rugo rwacu.
tunalinda mapepo ya ndani. Kuna kitu kinaitwa terafi.
Hari ikintu cyitwa iterafimu,
Kinaweza kuharibu maisha yako.
kirashobora konona ubuzima bwawe, kirashobora konona urugo rwawe.
Kinaweza kuharibu nyumba yako. Halo.
Turi kumwe.
Kuna kitu kingine hapa kwenye hili andiko.
Hari ikindi kintu kiri ngaha muri iki cyanditswe.
Andiko linasema mfalme wa Babeli alisimama kwenye njia panda,
Bibiliya itweretse ati umwami wa Babuloni yahagaze mu mayira abiri,
kwenye kichwa cha njia hizo mbili,
hajya ku isonga ry'ayo mayira abiri,
ili atumie uganga,
kugira aragutse,
yani ili aroge.
kugira atangure ibyo kuroga.
Halo.
Turi kumwe.
Aliitikisa mishale huko na huko.
Yazungagije imyami hirya no hino.
Tumeona mishale jinsi inavyotikiswa.
Ntitwize ejo ingene badigaze imyami.
Akaziuliza terafi.
Asiguza kuri terafimu.
Alafu mwisho hapo kuna neno nasema akayatazama maini.
Hari ijambo rivuga ati arihweza igitigu,
Ni kitu cha tatu, alitazama maini.
agasuzuma igitigu, nico kigira gatatu.
Sasa tutaenda kuangalia maini yanavyotazamwa.
Tugiye kuraba ingene yasuzumye, ingene igitigu gisuzumwa.
Nataka tumalize hiyo kwenye kutazama maini.
Nkeneye ko turangiriza aho mu gusuzuma igitigu.
Kesho nataka tuanze masomo yale moto moto.
Ejo nifuza ko tutangura ca cigwa cacu gishushe.
Kesho usiache kuja na sehemu ya kuandika,
Ejo ntuzokwibagire akajenda ahantu uri bwandike,
kwa sababu tutaeleza vitu vingi vya kuandika.
kuko tuzodondora ibintu byinshi byo kubikeneye kwandikwa.
Nilikupa muda ili upate sehemu ya kuandika,
Naraguhaye umwanya kugira urondere ahantu uri bwandike, wandike,
kwa sababu maandishi ni mwalimu asiyechoka.
kuko icanditswe ni umwigisha ataruha.
Mimi mwalimu, mwanafunzi wangu akiniuliza swali
Jewe umwigisha, umwigishwa wanje ambajije ikibazo ndamwishura.
nitamjibu. Kesho akiniuliza swali lile lile
Ejo yagaruka akambaza ca kibazo nyene,
naweza nikamjibu.
ndashobora kumwishura.
Siku nyingine akiniuliza swali lile lile
Ikindi gihe azanye ca kibazo nyene ndamwankira,
nitamkataa. Nitamwambia mbona swali ni lile lile?
ndabaza kuza kumuzana ca kibazo.
Lakini maandishi ni mwalimu ambaye hachoki.
Ariko ibyo wanditse ni umwigisha ataruha.
Ukitaka kuuliza swali lile lile utauliza tena.
Ukeneye kumenya usiguze ca kibazo kuri bya bindi nyene wanditse, birakwishura.
Hata ukitaka kuuliza swali lile lile kila siku,
Naho ushaka ukabaza ca kibazo ku munsi ku munsi, ugenda gusa hari ibyanditswe,
unaenda tu kwenye maandishi yako, maandishi yanakuambia kile kile.
bijya wanditse bikwishura kwa kundi.
Mimi mwanadamu naweza nikabadilisha maneno,
Jewe umwana w'umuntu ndashobora guhindura amajambo canke inyishu,
lakini maandishi hayatabadilika.
ariko ibyo wanditse ntibizohinduka.
Kwa hiyo kesho uje na pa kuandika.
Kubw'ibyo ejo uzozananye aho uri bwandike.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Kesho nataka tuchambue kuhusu siku.
Ejo nkeneye ko tuzodondagura ku byerekeye iminsi.
Nitachambua siku moja baada ya nyingine.
Tuzokwiga tunonosore umunsi ku wundi.
Nitakuchambulia kuanzia siku ya kwanza mpaka ya saba.
Nzokwigisha ibikoreka ku munsi uhereye ku munsi wa mbere gushitsa ku munsi w'indwi.
Nitakueleza kwa mfano Jumatatu
Nzokwigisha ku byerekeye nk'akarorero ku wa mbere
katika ulimwengu wa roho asubuhi saa 1 kuna matukio gani?
mu isi y'impwemu nka saa moya ibikoreka mu isi y'impwemu y'ikuzimu, ibikorwa bakora nka saa moya.
Saa 2 kuna matukio gani?
Saa mbiri naho bakora ibimeze gute?
Saa 3 kuna nini?
Ha saa tatu naho habakagwa iki?
Mpaka saa 12.
Gushitsa 12.
Kwa hiyo utajua tu kwamba kama leo ni Jumatatu,
Kubw'ibyo uzomenya ati nimba uno munsi ari ku wa mbere, nimba ari saa 8, isi y'impwemu iriko irakora iki?
kama ni saa 8, ulimwengu wa roho unafanya nini saa hizi? Si mnaona hiyo imekaa sawa?
Ntubona ko ari byiza?
Nitakwambia pia,
Nzokudondorera kandi
mtu akikwambia bwana kuna ndugu yako amedondoka pale tumemkimbizia hospitali,
umuntu wajya n'amakuru akabwira ati uri n'amakuru, hariho mwene so yakorokeye harya, yaguye harya, kandi turamwihutishije ku bitaro.
Wewe unauliza tu saa hizi saa ngapi?
Wowe ucubaza mbega ni igihe ki?
Anakwambia labda saa 4.
Akakubwira kumbura ni saa 4.
Leo ni siku gani?
Mbega uno munsi ni kuwa kangahe?
Akikwambia siku, unajua anakufa au atapona.
Akubwiye uwo munsi, Uca umenye tu warakira canke arapfa. Ehe, aho
Kwamba kama mtu atadondoka saa hii,
nimba umuntu ari bugwe hasi kuri uno munsi ino saha, uwo arapfuye.
huyu anakufa. Kama anadondoka saa hii,
Nimba aguye hasi y'ayo masaha, uwo yashobora gukira.
huyu atapona. Sasa wewe unakuwa na maamuzi.
Wewe uca ugira guhitamwo.
Kama saa inaonekana ni ya kufa,
Nimba isaha igaragara ko ari isaha y'urupfu, uca ugwana rero umusubiza kuba muzima.
upambane sasa kumrudisha. Sasa unaona hayo yanahitaji kuandika.
Wenda ubona ko ibyo bikeneye kubyandika sana sana.
Hayo sio ya kusikiliza hivi.
Ha.
Nitakueleza pia
Nzokudondorera kandi mbega uno munsi ni kuwa kangahe?
leo ni siku gani. Ukifunga ndoa leo,
Ubwize ubukwe uno munsi, ama ubukwe bwanyu buzoba bumeze uko.
ndoa yenu itakuwa hivi.
Aho
Kwa hiyo nitaichambua siku moja moja
tugiye kwiga umunsi ku wundi n'isaha ku yindi.
na saa moja moja. Halo?
Turi kumwe.
Nitakwambia saa nzuri ya kukemea pepo litoke.
Ndakubwira isaha nziza yo gukankamira umudayimoni kugira avemwo.
Nitakwambia saa ambayo pepo linatoka kwa ugumu.
Ndakubwira isaha umudayimoni asohoka warushe.
Si unaona hayo ni ya kuandika sasa.
We ntubona ko ibyo ari byo kwandika.
Kuna masaa ukiliambia pepo toka,
Hariyo amasaha uriko urategeka umudayimoni ati vamwo, ewe muranigana kweri.
mtasumbuana. Lakini kuna saa nyingine ukiambia toka,
Ariko hakaba yindi saha uriko urabwira umudayimoni ati vamwo, rica rihunga n'ingoga.
linatoka haraka. Kuna saa ambayo mchawi anaweza kuacha uchawi haraka.
Hari isaha umurozi ashobora kuvavanura iby'uburozi n'ingoga.
Yaani kama yeye ni mchawi akasema mimi siutaki uchawi,
Nimba ari umurozi akavuga ati jewe sinkeneye gusubira kuroga,
akiuacha uchawi kwa saa hiyo,
arese uburozi muri iyo saha, ayo madayimoni ntamusubiramo ubugira kandi.
hayo mapepo hayarudi tena. Kuna saa nyingine yakiacha,
Hari isaha arese ayo madayimoni, ayo madayimoni azokwama amugora rwose mu minsi yose yo kubaho kwiwe.
mapepo yatamsumbua mno. Kuna saa ambayo mwizi akikuibia huwezi kupata kitu chako.
Hari isaha umusuma akwambuye udashobora kuronka ibyo yakwibye.
Kuna saa ukiibiwa utapata.
Hari isaha wibwe ushobora kuronka ibyo wibwe.
Halo.
Turi kumwe.
Kuna saa ukianzisha ugomvi utapigwa.
Hari isaha utanguje induru cyangwa imitongano bari buguseke bagusekure kabisa.
Kuna saa ambayo yule anayeanzisha ugomvi ndio anashinda.
Hari isaha wa wundi yatanguye kugusotora niwe uca umukubita na wewe.
Si unaona hayo ni ya kuandika.
We ntubone ibigo byo ko ari ibyo kwandika.
Kuna saa ambayo mtu akikuita, bwana njoo, safiri, panda gari njoo huku kuna kazi. Ukienda hiyo kazi huwezi kufanya.
Hari isaha umuntu agwama agutumye ko ngo fata imodoka umunyene wiruke ndaronse akazi keza, ufashe iyo saha ugiye muri iyo saha udashobora gukora ako kazi ngo ukaronke.
Lakini kuna saa ukifunga safari kuifuata kazi,
Hari n'indi saha ufashe urugendo ngo ugiye kurongera ako kazi,
hata kama huyo bosi alitaka kukunyima hiyo kazi lazima akupe.
nawe atategereza kuguha ako kazi, ategereza kukaguha.
Kwa hiyo nitachambua kuanzia kesho.
Turadondora rero bihereye kuri iyo guhereye ejo.
Nitachambua kuanzia kesho. Tunaanza kwamba saa 1 ya siku fulani.
Ejo tuzotangura kwiga duhereye ku munsi wa mbere mu isaha imwe.
Kesho ni siku gani? Kesho ni siku gani? Jumatano. Jumatano nitakwambia Jumatano saa 1 kuna nini, saa 2 kuna nini, saa 3 kuna nini, saa 4 kuna nini, hivyo. Kwa hiyo utakuwa unaandika matukio ya siku hiyo.
Ejo tuzovuga ku vyerekeye umunsi wa gatatu, saa moya hakora ikiki, saa mbiri hakora ikiki. Wowe uzozanye ikaye n'ikaramu, uzogenda wandika isaha ku yindi.
Kwa hiyo usipange kukosa.
Kubw'ibyo ntusibe.
Lakini kama hamuhitaji hiyo, nina masomo mengi tu.
Ariko mudashaka ico cigwa, hari ibindi vyigwa byinshi.
Nani anahitaji hiyo?
Iyo ni nzuri sana iyo.
Tukimaliza kuzichambua siku,
Nitwamara kwiga iby'iminsi,
tutaona kama muda unatosha.
tuzoraba ko umwanya tukiwufise.
Nitaanza kueleza sasa kuhusu uhusiano,
Nzotangura kuvuga ku byerekeye urukundo.
kwamba huyu akimuoa huyu hamna ndoa hapo,
Uyu ayubakanye n'uyu nta rukonda, nta rugo, nta kurama.
huyu akimuoa huyu
Uyu bubakanye n'uyu nta kurama, ntibazorama.
safi,
Uyu nabo bubakanye bazorama.
kama muda utatutosha.
Umwanya ni wadukundira.
Sheikh Omar yuko hapa. Kama muda utatutosha pia
Umwanya nitwagironka umwanya uhagije,
tutateleza uchawi unaoitesa Burundi nzima.
tugiye kuvuga ku bugurozi buziguriza Abarundi.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Uchawi ambao unawafanya Warundi wengi wakiondoka hawatakiwi kurudi.
Uburozi butuma Abarundi bavuye mu gihugu cyabo batifuza kugisubiramwo.
Akienda huko akafanikiwa,
Agiye hanze y'igihugu akaroranirwa,
akisema sasa narudi nyumbani kuishi,
avuze ati nsubiye iwacu kuba mu gihugu cyacu, aca yononekara kabisa.
ndio maisha yake yanaharibika. Kwa hiyo inakuwa ni bora aishi huko huko.
Biba byiza ko aca yigumira hiyo.
Akisema sasa nimepata pesa,
Avuze ati rero narose amahera,
hizi pesa naenda kuzitumia nyumbani,
aya mahera ngiye kuyakoresha muhira iwacu mu rugo mu gihugu cyacu, ngiye gutanguza ihinguriro, ngiye gutanguza ibitaro, ngiye gutanguza ishure.
nitaenda kuanzisha kiwanda, nitafungua hospitali, nitaanzisha shule. Akirudi tu akisema ninakaa hapa,
Asubiye mu gihugu cyabo avuze ati ndicaye hambe ndagumya, byose bica byononekara, ubuzima bwiwe buca bwononekara.
anaharibu maisha yake yote. Sasa muda ukitosha tutapita huko.
Umwanya ni wadukundira tuzoca hiyo hose,
Au hiyo imekaa vibaya hiyo.
canke ibyo ntabyo mushaka. Hapo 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 hapo.
We ni mkalimani tu, kumbuka.
Mkalimani pia Mrundi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kama mmeanza kuchangamka.
Ndabona mutanguye kuku
Wale waliokuwa wanasinzia sasa hivi wameamka.
babandi agatiro karagurutse.
Mnafikiri haya, ngoja nisiwaulize tena swali jingine.
Ndeka simbabaza ikindi kibazo.
Niache. Tuangalie kutazama maini.
Turabe gusuzuma igitigu.
Muda wetu unatosha kweli kuangalia hii? Au tuachane nayo?
Sio shida, sio shida.
Tuangalie, tuendelee kesho.
Tusome tuendelee.
Kutazama maini ambayo imeandikwa hapa Ezekiel 21:21.
Gusuzuma igitigu. Ibyo byanditswe muri Ezekiel 21 kuri 21.
Kutazama maini wanatazamaje?
Gusuzuma igitigu mbega bagisuzuma gute?
Wachawi
Abarozi
huwa wanatazama maini kujua maisha yako.
basuzuma igitigu kugira bamenye ibyerekeye ubuzima bwawe.
Akiona hakuwezi,
Abonye wamunaniye,
akiona we ni mkubwa kuliko yeye,
abonye ukuhambaye kumuruta,
kila akitaka kukushambulia hawezi,
uko agomba kukugwanya uguma umutsinda,
anaamua kuyasoma maini.
ahitamo gusuzuma igitigu.
Anaona we ni jirani yake,
Abona ko uri umubanyi wiwe, akeneye kukuroga, ariko byaramunaniye.
anataka kukuroga lakini imeshindikana. Anataka kujua wewe ni nani.
Agomba kumenya uwo uri we.
Anaweza kununua kuku,
Arashobora gusuma akagura inkoko,
anamchukua yule kuku,
agatitana ya nkoko, akayikorera ko ku burozi, kuraguza,
anamfanyia uchawi, anatengeneza chakula,
agahingura ibyo kurya, agategura ibyo kurya,
chakula cha kichawi,
ibyo kurya by'uburozi, akagaburira ya nkoko.
anamlisha yule kuku. Yule kuku akishameza hicho chakula cha kichawi,
Iyo nkoko imaze kurya byo kurya by'uburozi,
anabadilika, anakuwa sio kuku wa kawaida tena.
ikihinduka ikaba ntikibe inkoko isanzwe.
Huyu kuku ana uwezo wa kuwasiliana ulimwengu wa roho.
Iyo nkoko ifise ubushobozi bwo kuvugana mu isi y'impwemu,
Alafu anamuagiza,
akaca yirungika,
anamwambia labda kwa miezi mitatu nataka uniletee taarifa za fulani.
akayituma ati genda mu rugo rwa naka mu mezi 3 uzonzanire amakuru yiwe yose.
Anaagiza alete taarifa zako.
Akarungika ya nkoko mu rugo rwawe kugira igusome izane amakuru yawe.
Anamwachia yule kuku.
Akarekura ya nkoko,
Kuku anatembea,
Inkoko ikaza izenguruka,
Lakini yule kuku hachezi kwingine kokote, atakuwa anacheza nyumbani kwako.
ariko iyo nkoko ntikunde gukinira ku rugo rw'uwundi, mugabo izotumbera urugo rwawe gusa.
Mara amerukia kwenye bakuli la unga,
Kumbura ugasanga iraguruse ngiyo igurukiye mu isorori y'ifu,
mara ameenda kwenye kapu la vitunguu,
ukabona iyo nkoko y'umubanyi iragurutse nk'iyo mu giseke cy'ibitunguru.
mara amevuruga hiki.
Kumbura iyo nkoko ukabona irasanzaje ibintu mu rupango rwawe,
Kila ukimfukuza anarudi.
wamara kuyihindira hanze igasubira ikagaruka.
Utashangaa huyo kuku hachezi kwingine, anacheza tu kwako.
Utangazwa n'iyo nkoko ntikinira ahandi, ikunda mu rupango rwawe.
Umeweka ugali hapo ili ule,
Washize ubugari hagiye uriko urategura ugomba gufungura,
unasema ngoja nikachukue maji.
ukavuga ati reka ngende nzane amazi,
Unakuta ameshakula huo ugali, amekanyaga kanyaga.
ugasanga kumbure yahonye muri ubwo bugari canke yabukomoyeko,
Yaani anafanya fujo za kukera.
ikora inuru ziteye ubwoba.
Na hata ukiuliza, jamani huyu kuku ni wa nani?
Uriko urabaza mbega iyi nkoko ni yande igumeze konyoronera ngaha mu rupango?
Mwenye kuku hajisemi.
Nyene inkoko ntiyashobora kuyivuga.
Kuku anafanya kazi ya kukusanya taarifa zako.
Inkoko iriko irakora iperereza iguhiga kw'amakuru,
Utamfukuza atarudi.
ukayihindira hanze ikagaruka, ukayikubita ikagaruka.
Utapiga atarudi. Yeye amepewa kazi ya kukusanya taarifa zako.
Yahawe igikorwa cyo gukorera kw'iperereza.
Simu zako unazopiga zote yeye anazirekodi kwenye maini yake.
Abo uvugana nabo bose ku telefone, byiga nyone byose wayaze, igitigu cy'iyo nkoko kiba kibifise.
Maini yake yanakuwa ni kifaa cha kurekodi.
Igitigu cy'iyo nkoko niyo rero ikora igikorwa cyo kugufata amajwi.
Yote unayoyafanya anayarekodi.
Ibyo ukora byose igitigu cya ya nkoko kiba kiriko kirabijimera.
Yote unayoongea, wageni unaopokea wote anarekodi.
Abashitsi binjiye mu rugo rwawe, ibyo mwavuganye, cya gitigu cya ya nkoko kiriko kirabifata.
Hizo taarifa zote mchawi anazihitaji.
Ayo makuru yose umurozi aba yakeneye.
Halo? Halo?
Turi kumwe.
Akishamaliza siku zake alizopewa,
Iyo nkoko imaze iminsi ikiringo yahawe,
mchawi anamchukua yule kuku wake,
umurozi aca ahitana ya nkoko yiwe,
anaenda pale njia panda kama mfalme wa Babeli alivyofanya.
akagenda mu mayira abiri nk'uko umwami w'i Babuloni yabigenjeje, aca akerera ya nkoko, asatura ya nkoko agahitana ca gitigu,
Atapasua yule kuku, atachukua maini, atayaamrisha kichawi yamletee taarifa.
aca ategeka ca gitigu mu buryo bw'amangetengete bwo kuraguza, bimuha amakuru yose yavuye iwawe.
Halo?
Turi kumwe.
Kuna mtu ananielewa?
Mbega harimo umuntu ariko aratahura?
Mle ataona kila kitu kuhusu wewe.
Muri ca gitigu kiramubwira ibikuranga byose, bikwega byose byose.
Akihitaji hata sauti yako ataisikia.
Niwo murozi, wo mupfumu naho yorondera kukumva mu ijwi uriko uravuga, iyo ico gitugu kirabimuha.
Kwa hiyo atajua kila kitu kuhusu wewe.
Aramenya ibikuranga canke ibikwerekeye akahise kawe kose biciye muri ca gitigu.
Kwa nini mchawi anahitaji taarifa zako?
Kubera ko umurozi arondera amakuru yawe,
Anahitaji taarifa zako kwa sababu wakati mwingine anaposhindwa kukuroga,
akenera amakuru yawe kuko mu kindi gihe ananiwe no kukuroga,
atakuroga wewe kupitia mtu mwingine.
aca kuroga wewe biciye mu wundi muntu.
Kwa mfano,
Nk'akarorero,
ameshindwa kukupiga ugonjwa wewe,
yananiwe no kuguteza ingwara wewe,
anaweza kumroga ndugu yako ambaye hajaokoka.
ashobora kuroga mwene so atarakizwa.
Anajua kwa sababu ni ndugu yako,
Ati kubera ari mwene so,
utaenda kumtibia hospitali
uri bumutware mu bitaro
na utatumia fedha nyingi,
kandi uzokoresha amahera menshi,
na hizo pesa zako ndio anataka zitumike hivyo.
kandi ayo mahera yawe niyo agomba ko ayamara muri ubwo buryo.
Anataka kutumia fedha zako,
Akeneye kumara amahera yawe muri ubwo buryo,
lakini anajua hawezi kukuroga wewe.
ariko arazi ko atagushoboye wewe, aca aroga mwene so kugira wewe nawe agusesaguze,
Anamroga ndugu yako ili utumie hizo pesa. Kwa sababu ndugu yako hajaokoka, atarogeka.
kuko mwene so atarakizwa ari bushoboke baramuroga,
Na fedha ambazo ungetumia kujitibu wewe, utamtibu ndugu yako.
kandi amahera wari gukoresha kukwivuza wewe uzovuza mwene so.
Kwa hiyo lazima apate taarifa kujua ndugu yako ni nani
Ni ngombwa rero ko amerondera amakuru yo kumenya uwo muvukana uwo ari we, kandi iyo murushikira gute.
na atampataje. Halo.
Turi kumwe.
Inawezekana we ni jirani yake lakini hajui unafanya kazi gani.
Birashoboka ko uri umubanyi wiwe mugabo ntazi icyo ukora.
Sasa yale maini yatamwambia we kazi unayofanya.
Ca gitigu ca ya nkoko kiramumenyesha igikorwa wewe ukora.
Yatamwambia tu huyu anapoamka asubuhi kwenda kazini,
Kiramubarira ati uyu yazindutse agiye ku kazi,
anaenda mjini huko anauza chakula.
agenda mu gisagara akadandaza ibyo kurya.
Sasa akishajua we unauza chakula
Amaze kumenya ko wowe udandaza ibyo kurya
na ameshindwa kukuroga wewe,
kandi yananiwe no kukuroga wewe, aca aroga abakiriya bawe barya batarakizwa, barya arabashobora.
ataroga wateja wako ambao hawajaokoka. Wale atawaweza. Sio lazima waumwe,
Si ngombwa ko abo abateza indwara,
lakini wanaweza kurogwa wateja wako.
ariko abakiriya bawe barashobora kurogwa,
Wakila chakula chako wanaona ni kibaya,
bari ibyo kurya byawe bakabumva birabishe,
lakini chakula ni kizuri.
ariko kandi watetse ibyo kurya biryoshe, abakiriya bawe bararozwe,
Wao wateja wako wamesharogwa, wanakula chakula wanaona ni kibaya.
bakarya ibyo wadandaje bakumva ko bibishe.
Wateja wote wakiona chakula ni kibaya leo
Abakiriya bose bamaze kumva ko ibyo kurya bibishe uno munsi,
na kesho wakiona ni kibaya,
kandi bakagaruka ubusubira bakabona ko bibishe,
wataacha kuja kula kwako.
baca baheba kuza gufungura iwawe.
Watasema, ndugu yetu, ulikuwa unapika chakula kizuri, lakini siku hizi chakula chako ni kibaya.
Bakakubwira ati emwe kera wari uzi guteka kwera, ariko ubu wapi, usigaye uteka nabi.
Wataenda kula sehemu nyingine.
Bakaca bimukira ahandi.
Manake japokuwa umeshindwa kurogwa moja kwa moja wewe,
Naho wananiwe kurogwa rimwe ubwo nyene,
lakini wamekuondolea wateja, manake tayari ndio umerogwa hivyo.
ariko rero baragukuyeho abakiriya, uko niko kurogwa.
Umerogwa kupitia wateja wako.
Warozwe biciye mu bakiriya bawe.
Na wateja wako yeye amewajuaje mchawi?
Kandi abakiriya bawe umurozi yabamenye gute?
Ni maini yale yamesomwa.
Ni ca gitigu ca ya nkoko niho yabisomye byose.
Ni wewe unapoongea yenyewe yanasikiliza.
Ni wowe uriko uravuga, ya nkoko iba iriko irumviriza.
Maini yanarekodi.
Igitigu kigafata amajwi.
Wewe mwenyewe ndio utasema mteja wangu ni fulani na fulani.
Ni wowe uca uvuga ati emwe umukiriya wanje mwiza kweri, emwe mfise umukiriya mwiza ni naka na naka na naka, kandi emwe ni wowe uzavuga udondora ibyo bahora bagushorera.
Na wewe ndio utasema unauza nini na nini. Halo.
Turi kumwe.
Hayo ndio maini yanavyosomwa.
Uko niko igitigu gisuzumwa.
Sasa anaweza asiwe kuku,
Irashobora kuba ntakoresha inkoko,
ni kiumbe chochote chenye maini.
akoresha igikoko cyose gifise igitigu.
Inawezekana akitumia kuku asikupate
Birashoboka ariko arakoresha inkoko ntakuronke
kwa sababu ya ratiba zako za kuwepo nyumbani.
ku byerekeye urutonde rwawe rw'umwanya uba ufise muhira.
Inawezekana kazini kwako unaondoka nyumbani asubuhi sana,
Bigaragara birashoboka ko uva muhira hakiri kare
na unaondoka wakati yule kuku hajaamka,
kandi ukazinduka ya nkoko itarasohoka hanze.
na pengine unarudi nyumbani wakati yule kuku ashalala.
Kumbura ukagaruka muhira ugasanga ya nkoko iza yamaze kuryama.
Hello.
Turi kumwe.
Mchawi akiona ratiba zako za kurudi nyumbani haziendani na kuku wake,
Umurozi abonye ko urutonde rw'amasaha uvira muhira n'amasaha ugarukira bitahwanye n'imitego yiwe,
anaweza akatumia mbwa.
arashobora gukoresha imbwa.
Anatafuta mbwa, anamfanyia uchawi, anamlisha chakula cha kichawi,
Akarondera imbwa akayikoresha iby'uburozi, akayirisha ibyo kurya by'uburozi, akayirekura.
alafu anamwachia. Anahamia nyumbani kwako.
Iyo mbwa ikimukira mu rugo rwawe.
Kwa kuwa ni mbwa, hata urudi saa 8 usiku bado utamkuta.
Kuko ari imbwa, naho wogaruka saa 8 z'ijoro urayisanga aho ku irembo.
Kuna wengine nyumbani kwao kuna mbwa mpya anahamia,
Hari abandi mu ngo zabo hariyo imbwa shasha yimukira mu ngo zabo,
anakuja na kutoa ushuhuda kanisani. Anakuja kutoa ushuhuda kanisani.
akaza no gushinga intahe mu rushengero,
Anasema, namshukuru Bwana Yesu ameniletea mlinzi.
ati ndashimira umwami Yesu yanzaniye umuzamu.
Yaani mbwa mzuri kabisa amekuja mwenyewe.
Ati ni imbwa nziza kandi yarizanye,
Nimempa tu ugali akapenda.
narayihaye ubugari iranyishimira, iranyikundira.
Sasa hivi yuko hapo nyumbani ananisaidia kukimbiza wezi.
Ubu rero iba ku rupango rwanje kandi niyo icungereye urugo rwanje,
Halo.
indinda basuma.
Kumbe yeye ametumwa na mchawi.
Kumbe ni imbwa yarungitswe n'abarozi, nawe ukabandanya uyigaburira.
Na wewe unaendelea kumfuga. Halo.
Turi kumwe?
Hamjawahi kuona mbwa anahamia tu mahali?
Mbega ntimurabona imbwa yimukira mu rupango rw'umuntu nk'uko?
Hamjawahi kuona mbwa anahamia tu kwenye nyumba?
Ntimurigera mubona imbwa yizana yonyine nk'uko, canke utuyabo canke n'ibindi?
Halo.
Turi kumwe?
Kwa hiyo mbwa unaishi naye kama wa kwako.
Iyo mbwa rero ukayitunga nk'iyiwawe,
Atakaa, atakusanya taarifa zako zote.
izogumaho yegeranya amakuru yawe yose.
Yule mchawi akiamua sasa inatosha,
Uwo murozi avuze ati birakwiye, birahagije, canke iminsi yiwe yaheze,
au siku zake zimeisha, anachukua mbwa wake anaenda naye njia panda,
agafata ya mbwa yiwe akayitwara mu mayira abiri,
anapasua, anasoma maini.
akayisatura, agasoma igitigu.
Lakini nyumba nyingine mbwa hawezi kuingia.
Ariko mu rundi rugo iyo mbwa ntishobora kujayo.
Mwingine yuko kwenye nyumba, kuna ukuta umezunguka mkubwa,
Uwundi ari mu rupango kandi clôture ni nini gose,
unakuja na gari unaingia ndani, mbwa hawezi kuingia.
ukinjira n'imodoka imbwa idashobora kwinjira.
Geti na ukuta vinamzuia.
Portail na clôture birayibuza.
Mchawi anaweza kuleta paka.
Umurozi arashobora kuzana akayabo, akayabo karashobora kwimukira mu rupango,
Paka anaweza kuhamia tu. Na ukiangalia paka ni mzuri.
kandi ubonye ako kayabo kabona ko ari keza,
Na wewe una shida, unasumbuliwa na panya.
kandi nawe imbeba zikugirira nabi, ukabona umuyabu yizanye mwiza mwiza kandi mwiza atekanye,
Unaona huyu paka ni mzuri. Ukimpa tonge la ugali anakula.
umuhaye akagari ikarya,
Ukimfanyia hivi anakuja.
wagahamagara akayabo kakakwegera. Yewe Yesu we,
Kumbe mwenzio ametumwa asome.
ntumenye ko ako kayabo nako bakurungikiye kugira kakwige ko
Anarekodi taarifa zako zote.
karafata amakuru yawe yose.
Ukiongea anakusikiliza.
Uriko uravuga kakakutega yompi,
Ukipiga simu anaisikiliza.
wa telefone akakumva ibyo wavuganye mu telefone,
Ukipokea wageni anakuwepo karibu.
wakira abashitsi mu rugo kakaba kari hafi,
Ukiongea na wageni wako na yeye yuko hapo hapo.
wavugana n'abashitsi bawe ako kayabo kakaba kari ku ruhande.
Taarifa mchawi hizo anazihitaji.
Ayo makuru umurozi aba yakeneye,
Baadaye atakuroga.
mu nyuma arakuroga.
Taarifa kwenye maini zitasema kwamba huyu huwa anaamka saa fulani kuomba.
Amakuru mu gitigu ca kakayabo kazovuga ati uyu ahora yikangura ayo masaha gusenga.
Taarifa hizo zitamwambia mchawi kwamba huyu ukitaka kumkwaza lete kitu fulani.
Ayo makuru ico gitigu kizovuga ati uyu ugomba kumusitaza uzoca aha hantu,
Ukitaka kumpoteza kabisa fanya hiki.
ugomba yuko azimira kabisa n'ibyo gusenga bivemwo uzomukorera iki,
Ukitaka umtenganishe na Mungu wake leta jambo hili.
ugomba kumutandukanya n'Imana yiwe uzomuteza iki.
Lakini pia nyumba nyingine paka hawezi kuingia.
Kandi ako kayabo ntigashobora kugendera mu rundi rugo.
Mchawi anaweza kuleta hata mtu.
Umurozi arashobora kukuzanana n'umuntu.
Wewe uko hapo unapokea mdogo wako kutoka huko kwenu huko mbali.
Wewe uri aho kakira akana k'iwanyu canke mwene wanyu avuye mu misozi wanyu,
Mnaishi naye kama ndugu yako.
mukabana nka mwene wanyu, ariko we ntarakizwa.
Lakini yeye hajaokoka. Mchawi anakuja kumchukua huyo ndugu yako,
Umurozi akaza agahitana uwo mwene wanyu, akamukorera uburozi, akamugaburira ibyo kurya by'uburozi, akamugarukanaho, ukabandanya ubana nawe.
anamfanyia uchawi, anamlisha chakula cha uchawi, anamrudisha pale. Unaendelea kuishi naye. Anakusaidia kupika, anakusaidia kufua.
Ni wagufasha gutegura, ni wagufasha guteka no kumesa isuku ryo mu rugo.
Tena mwanadamu inakuwa ni rahisi hata kukuuliza maswali.
Kandi ni umwana w'umuntu, biroroshe wewe kukubaza n'ibibazo.
Dada au kaka, hivi kazi yako unafanya kazi gani?
Ati musazanje canke mushikanje, mbega wowe ukora iki?
Huwa unaendaga wapi?
Mbega uzinduka mu gitondo uzinduka uja he?
Unakutana na nani?
Mbega uwo muhura iyo ugiye?
Akikuzoea sana anakwambia, hivi unapata faida kiasi gani?
Mumenyeranye rwose arashobora kubaza mbega uhora winjiza angahe ku munsi?
Je, na mimi naweza nikakusaidia kwenye hizo kazi zako?
Mbega ndashobora kuza kugufasha muri urwo rudandazwa rwawe?
Na mimi nipate hela kidogo kama mtu mzima.
Nanje uza urampemba dukeya nk'umuntu wakuze.
Unamwambia karibu, unamwambia karibu tufanye biashara.
Ukamubwira ati kaze dukore urudandazwa.
Inawezekana kazini mnaenda naye,
Bigashoboka ukahora umujyana muhitana umujyana ku kazi,
anatumika kwenye kazi yako.
agakora mu kazi kawe.
Yote hayo anarekodi.
Ibyo abona byose agenda ariko arabifata.
Mchawi akiona inatosha,
Murozi abona ko bikwiye bihagije
anakuaga ndugu yako.
akagusezera.
Anakwambia nataka nirudi kule nyumbani kijijini.
Ugiye mwene so akavuga ati ngomba nsubire mu kugatumba,
Unajua ni siku nyingi nimetoka kule sijarudi.
urazi ko haciye igihe kirekire ndasubiye iwacu,
Acha niende nikawaone, nitarudi baada ya wiki mbili.
reka ngende ndabaramutse nzosubira inyuma y'indwi zibiri.
Anaenda.
Kagenda
Akifika kule, akifika tu kichwa kinaanza kumuuma.
ageze iwabo ku gatumba umutwe ugatangura kumeneka,
Unapewa taarifa ndugu yako amefika hapa lakini anaumwa.
ugahabwa amakuru mwene so yashize hano ariko aragwaye,
Anaumwa sana, wanapeleka hospitali.
bakagwara rwose bakamutwara ku bitaro,
Mara anakufa ghafla.
ubwo nyene ukumva ngo arapfuye.
Mchawi anafuata kule, anachukua maini.
Umurozi akamusanga aho bamuhambye, akazura agatwara igitigu ciwe, akagenda kugisuzumira mu mayira abiri,
Anaenda kuyasoma njia panda. Anajua taarifa zote kuhusu wewe.
akamenya amakuru yawe yose,
Anajua wapi akushambulie.
akamenya aho ari bugutwanye, aho ari bugutere canke akugwanye,
Anajua udhaifu wako uko wapi.
akamenya intege nke zawe aho zihagaze.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Hiyo ndiyo kusoma maini.
Uko niko gusuzuma igitigu.
Lete swali kama lipo kwa somo la leo.
Zana ikibazo cega icigwa c'uno munsi.
Najua swali litakuwepo.
Ndazi neza ko muza kuronka ibibazo.
Kuhusu somo la leo nahitaji maswali.
Icigwa duhejeje gutanga ubunyene nkeneye ibibazo.
Ile maiki iandaliwe kabisa.
Bategure mikrofone.
Ehe, kuna swali hapo? Liko swali hapo.
Swali la kwanza ambalo ninalo,
Iyo haje nk'imbwa
panapokuja kama umbwa, aiza paka,
canke hakaza akayabu canke hakaza imbeba
aiza panya,
canke hakaza ikintu cyose catumwe muri iyo nzira yo kuza kwakira amakuru muri uwo muryango,
aiza chochote kile ambacho kimeagizwa chenye maini ili kiweze kurekodi taarifa,
nawe utabubizi, iyo bishitse ukacica,
hata kama usipojua unapokiua,
kirapfa ntigipfa?
je, kinafariki aidha hakifi?
Iyo gipfuye ninde azotwara ya makuru?
Kinapofariki ni yupi atakayepeleka zile taarifa?
Murakoze.
Swali ni hilo. Asante.
Asante. Swali zuri. Mimi wala sishauri kuua.
Je simpanura ko ocica,
Kwa sababu anaweza akawa ni ndugu yako.
kuko arashobora kuba ari mwene so.
Sina yeye ana maini.
Mbega nawe ntabuze igitigu?
Mimi nashauri kuondoa ule uchawi wa uliomo kwenye chakula ndani yake.
Je ndaguhanura kunogora bwa burozi yarira mu byo kurya,
Kwa sababu kuna chakula fulani cha kichawi analishwa
kuko hari ibyo kurya runaka by'uburozi bamutamika akarya
ili maini yaweze kurekodi.
kugira igitigu ciwe gishobore gufata amajwi.
Ukiua kile chakula ndani
Wishe bwa burozi yariye,
ni sawa na kusema umeiua ile roho ya kurekodi ndani.
bisobanura ko wishe ya mpwemu yo gufata amajwi imurimwo.
Kama ni mbwa utamtumia kama mbwa wa kawaida.
Nk'imbwa uzoyikoresha nk'imbwa isanzwe,
Kama ni paka utamtumia kama paka wa kawaida.
nimba ari akayabu uzogakoresha nk'akayabu gasanzwe.
Zile siku zikitimia,
Ya minsi ishitse,
mchawi akimwita yule paka haji.
ya wa murozi yatuma ko ka kayabu ntigashobora kumugarukako.
Mchawi akimwita yule mbwa haji.
Wa murozi agarutse gutuma ko ya mbwa ntishobora kugaruka.
Mchawi akituma ugonjwa uende ukamuue ndugu yako aliyerudi nyumbani, hauendi.
Umurozi atumye rero kugira wa mwene so yagarutse ku gatumba ahitanwe n'indwara runaka, uburozi bwiwe ntibumufata,
kwa sababu ule uchawi haumo ndani yake
kuko bwa burozi buza bwavuye muri we.
na kile cha kurekodi hakijarekodiwa.
Na bya bindi byo gufata amajwi, bya bindi bifata za kamera zose warazishe.
Kwa hiyo cha muhimu sana,
Ngira ikintu nyamukuru,
ukipokea kiumbe chochote kitakase kwanza.
wakiriye icaremwa cyari cyo cyose mu rugo rwawe, banza uceze.
Hata kama umenunua kuku kwa pesa yako,
Naho woba wasumye inkoko ukayisumisha amahera yawe,
mchawi anaweza akawa amemwandaa huyo kuku huko ukamnunua.
umurozi arashobora kuba yateguye iyo nkoko kugira uyihitane mu isoko uyigure.
Kwanza msafishe,
Banza uyeze, uca uyifungura.
alafu mtumie. Swali jingine,
Ikindi kibazo. Yesu dutabarewe.
maswali leo yamna au wanatafakari kwanza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali la kwanza nataka nijue ile serafini inakuja, yani unasikia ni kitu hakina uhai.
Ikibazo cya mbere nagomba mbaze icyo bita serafimu, kuko ni ikintu kidafise ubugingo.
Sasa sijaelewa kabisa kinakuja kuja aje sasa.
Sindatabura ukuntu kiri bushike mu rugo iwanje.
Asante, umeshauliza swali.
Hilo la kwanza. La pili ashauliza, lakini nilitaka nijue kama ni hiyo kuku umemuona, umemfuga nyumbani mwako anasumbua, ukimula shida iko wapi?
Kigira kabiri.
Kuna shida?
Okay?
Ukiwa na kuku ameletwa kurekodi mambo ya nyumbani kama hivi, sisi tushajua hivyo, ukaona anaanza kusumbua sumbua, ukimkamata unamchinja unamula, kuna shida?
Mchawi utakuwa umemrahisishia kazi. Ndio utakuwa umemrahisishia kazi.
Yes. Yariko arabaza ati nk'iyo nko kwigumiza muhiri wawe umaze kubimonya nk'uko twamaze kwigishwa, wifashe ukayikerera ukayirya, none hari ikibazo? Baciye bamuha inyishu uti uba worohereje uwo murozi rero neza na neza, uba ugize neza rero.
Unakuwa yeye alikuwa anashindwa kukuroga kwa sababu wewe una Yesu.
We yari yananiwe kukuroga kuko ufise Yesu.
Kitendo cha kumchinja yule kuku na kumla,
Igikorwa cyo kukerera ya nkoko ukayirya,
anakuroga kwa sababu wewe ni mwizi.
ucurogwa rero kuko uri umusuma,
Kwa sababu anasema huyu hana Yesu tena.
kuko acavuga ati uyu nta Yesu afise.
Kilichonifanya nihangaike ni kwa sababu ya Yesu aliye naye.
Ico cyari cyambujije amahoro ni kubera Yesu afise amurimwo, kuko burya ari umusuma.
Lakini kumbe ni mwizi. Huyo sasa kazi imekwisha.
Aho rero ibi gikorwa kiba coroshe, igikorwa kiba giheza kuroga nk'uko aroga ibisuma bindi.
Kwa hiyo anakuroga kama wezi wengine. Haya, ngoja nijibu swali la kwanza.
Sasa dawa nayo inakuwa ni nini sasa?
Alisha se batanze inyishu uko ari
Dawa na hiyo.
Si nimeshasema?
gukura uburozi burimwo, yabitanze inyishu.
Swali, acha nijibu swali la kwanza, ushamaliza. Au una jingine?
Reka twishure ikibazo ca mbere.
Kama una jingine uliza.
Alafu kuna swali lingine.
Hari ikindi kibazo.
Kwa ule jana ulitufundisha wale wa kupiga mishale na mikuki na nini, wakimaliza kufanya kazi zote wanarudi njia panda.
Ejo waratwigisha bagiye abandi bazenguruza imyampi bose ko baja mu mayira abiri.
Na leo na huyo huyo wa Maini akimaliza kazi zake anaenda njia panda.
N'uwo w'igitugu rero asuzuma igitigu aja mu mayira abiri.
Kwa nini wanaenda njia panda, wanatumia njia panda sana?
Kubera iki bakoresha amayira abiri?
Yote ya jana na leo nimesoma andiko moja lile lile kwamba
Icigwa c'ejo n'uno munsi nasomye ikete kimwe.
huyu mfalme wa Babeli alitumia uchawi wa aina tatu kwa mara moja akiwa njia panda.
Uyu mwami w'i Babuloni yakoresheje kuraguza, araguza mu buryo butatu ari ku mayira abiri.
Sasa niliona nikielezea mmoja, huyu mwingine mtakuwa mmeachwa.
Nabonye ati ninavuga kimwe ikindi nzoba nagisize.
Nikaeleza hizi aina tatu za uchawi alizozifanya mfalme wa Babeli
Nca ndasobanura ubu buryo butatu bwakoreshejwe n'umwami w'i Babuloni,
kwa sababu ziko ndani ya andiko moja,
kuko buri mu murongo umwe.
ndio maana sikutaka kuacha.
Nico gituma ntashimwe kusimba ngo ndabisiga inyuma.
Swali la kwanza ulisema ni lipi? Nataka nijibu swali la kwanza.
Nimeuliza ile serafini inakuja kuja aje nyumbani.
Asante, tayari. Amina, barikiwe. Tumeshamaliza.
Bado sijaelewa hapa. Kwa huyo kuku umesema unakuwa umekuwa mwizi. Saa nyingine unakuwa wewe umenunua pesa yako umemleta nyumbani.
Iko hivi, huyo wa kununua wewe umeununua ili iweje?
Umemnunua mfuge, alafu
Sasa kama umemnunua ili umfuge, unamla wa nini? Yeye anamuandaa ili wewe umfuge, sasa utamlaje?
Wewe wateguye iyo nkoko, nimba wayiguriye waguze iyo nkoko kugira muhira, kugira uyitunge muhira, ne uyirya kubera iki kandi wayiteguriye kugira uyitunge?
Wakati ameshaandaa wewe huyu atafuga. Akijua unaenda kumla hawezi kukuandalia.
Amenye neza ko ugiye kuyirya ntashobora kugutegurira uwo burozi.
Anakuandalia kwa sababu anajua huyu anaenda sokoni pale wanakouza kuku.
Agenda ku isoko hajya badandariza inkoko, agategura iyo nkoko, abaziti uyu iyi nkoko iri butwagwe na naka.
Anamuandaa, alafu anajua huyu atanunuliwa na huyu. Akijua kwamba unaenda kumla hawezi kumuandaa.
Amaze amenye neza ko ugiye kuyifungura ntashobora kuyitegura.
Manake mpaka amemuandaa anajua kabisa wewe unaenda kumfuga.
Ayitegura neza na neza azi ko wewe ugiye kuyitunga wiragire.
Ndiyo nimeenda kumfuga, lakini kwa sababu nishajua siri zake, nikiziona hizo dalili zake naziona, si ndio nasema huyu
Hizo dalili za kusumbua hakusumbui kama umemfuga mwenyewe, si wa kwako.
Ibyo bimenyetso rero byo kugora ntashobora kugorana kuko iyo nkoko ari iwawe.
Unajua kuku anakera kama sio wa kwako. Lakini wa
Inkoko iragorana ari iwawe.
kwako unaweza ukamfunga ukampa chakula hapo kwamba anasumbua, badala ya kwenda kuharibu unga wangu nimfungie hapa. Lakini kama sio wa kwako unamfungaje?
Inkoko y'iwawe uragiye muhira irashobora kukugora, ukaca uyizitirira ukaza urayigaburira iri ku mugozi kuko isanzwe iri rwawe, mugabo itari iwawe ntushobora kuyishyira ku mugozi.
Kinachofanya huyu kuku usimdhibiti, usimfunge ni kwa sababu ni wa jirani.
Igituma rero udashobora kuboha iyo nkoko ni kubera ari umubanyi,
Lakini akiwa wa kwako akisumbua utamfungia.
ariko ari iwawe iguma igorana uca uyizitirira.
Unaweza ukamfunga kamba au ukamweka kwenye kibanda
Urashobora kuyizitirira mu rugo cyangwa ukayishyira ku mugozi ntigasohoke.
asitoke humo. Swali la kwanza ni jibu.
Reka ntange inyishu y'ikibazo cya mbere.
Anasema hii terafimu inatoka wapi? Nilieleza.
Yavuze ati telefone izaranahe iza gute mu rugo rwanje? Nabisobanuye.
Nilisema kiti umenunua mwenyewe,
Navuze ati intebe wayiguze ni iwawe wenyine, isefuriya wayiguze ni iwawe,
sufuria umenunua mwenyewe. Mchawi tu yeye anageuza kuwa terafimu,
umurozi ni waza akayihindura kuba iterafimu.
kwamba hiki kitanda kiwe terafimu,
Ati ubu buriri ndabuhinduye kuba terafimu,
ukilala kikuumize,
niwaryamako kikubabaze,
mbavu ziume, ukose usingizi.
imbavu zikurye ubure n'itiro.
Halo. Halo.
Turi kumwe.
Hivyo vyote hii terafimu wanatengeneza vitu ulivyo navyo au huduma unayotaka.
Terafimu bayihingura mu bintu ufise canke mu gikorwa wewe ushaka.
Swali jingine.
Ikindi kibazo,
Ehe, lete swali.
Swali langu ni hili, nisikie vizuri.
ikibazo canje mucyumve neza,
Pale nikifuata vizuri Biblia,
nkurikiye neza muri Bibiliya.
ulisoma Zekaria 10:2.
Wasomye muri Zekariya 10 ku murongo wa 2,
Umesema kwamba vinyago na terafimu vinasema uongo. Sawa.
havuze ati ibigirwamana terafimu birabesha.
Sasa nikifuatilia hii mambo, tunaona ya kwamba kuna jinsi yale ambao tuseme mtu alikuwa mchawi wala mkarashika, kwa maana wamefunzwa uongo, wanakuja kutuambia uongo.
We nuba ko bigishijwe ububeshi, ko bigishijwe ububeshi rero baca baza kutubesha.
Kwani sijajua Biblia yako uliyoisoma ni ipi?
Watusomee
Inategemea, inawezekana Biblia yako ndiyo imesema huyo uliyoyasema.
Birashoboka ko Bibiliya yawe niyo yavuze ibyo uriko uravuga,
mahali ambapo walisoma, watusomee kidogo, kwa maana nimesikia mambo ya uongo.
kuko bavuze ko ivuga ibinyoma,
Sasa terafimu ya kwamba nasema uongo.
yuko terafimu ivuga ibinyoma.
Ndio maana na mashaka na hiyo Biblia yako. Biblia yangu inasema hivi. Inasema hivi: kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili. Vilivyonena vimenena ubatili. Sawa eh?
Nao waaguzi wameona uongo.
Kugira
Vinyago vimenena ubatili, sio vimenena uongo. Ila waaguzi walichokiona ni uongo. Sijajua wewe Biblia yako inasemaje?
Kwa Kirundi tusikie.
Kwa Kirundi nasema hivi: kuko ibigirwamana vyitwa terafimu bivuga ubusa.
agas.
Bivuga ubusa.
Tafsirie sasa wasikie kwa Kirundi. Kuko ibigirwamana vyitwa terafimu bivuga ubusa,
Kwa maana vinyago vinavyoitwa terafimu vinasema uongo, ni kama uongo, vinasema bure, ubatili.
n'abapfumu bakaragura ibinyoma.
Na wafumu wanaaguza uongo.
Sijajua, labda hapo.
Swali yangu sijui kama unaelewa.
Kwa Kiswahili nasemaje?
Mimi wakati nimesikia hii mstari
Hapo mama.
yangu, nani, swali yangu iko hapa. Kwa maana kuna uongo ndani. Haiwezekani wale ambao wanakuja kama watoto wamoja ambao wakuingia ya uchawi sana, lakini ndio wangaliki wanaingia. Wanakuja tu wanatuambia nimeruka, nimefanya nini, unaona nimeshusha vyoo. Unaona haiko mambo ya uongo, kwa maana iko sama vile maillusion ambao wameona tu afu wanaona.
Sasa uliza swali lako kama lilivyo, kwa sababu andiko halikubaliani na swali lako. We achana na hilo andiko, uliza swali lako sasa.
Hapo wenyewe wanaua, lakini mauongo nayo ndio pale mimi swali yangu iko hapo ajili ya uongo. Kwa nini tukubali na kwa nini tukubali unaona, mambo ya ubatili ishakuwa, manake ni mambo ya zero ambayo si kweli.
Nimekuelewa. Iko hivi. Iko hivi. Si umeshamaliza swali?
Kuna swali lingine,
Haya, uliza.
umesema kwamba utaweza kuwa na terafimu itaweza kuwa hata meza, kiti, chochote.
Wavuze ati terafimu irashobora kuba imeza cyangwa ikintu icyo ari cyo cyose.
Nitaka kujua
Nashaka kumenya,
kuna mara tuliishi manyumba tofauti,
hari igihe twabaye mu mazu atandukanye,
unapanga mwa nyumba, unapanga mwa ile nyumba, unapita mwa ile nyumba,
ugapanga muri iyi nzu, ugapanga muri irya, ugapanga muri irya.
unasikia tuseme ikifika saa 6 za usiku wala saa 8, saa zozote,
Tuvuge nko mu masaa 6 z'ijoro cyangwa saa 8, amasaha ayo ari yo yose,
kuna vile unasikia kama vile ni mchanga kwa hiyo nyumba, unaona kwa ile ile saa
hari ibintu wumva ukumva umengo ni umusenyi kuri iyo nzu. Iyo saha niyo biguma biza byumvikana,
mara unasikia ni kama kuna kitu tu nani, kama jiwe wala sauti fulani.
cyangwa ukumva ikintu gikubise nk'ibuye cyangwa ijwi.
Nimetajua inakuwa ni hiyo ni terafimu ambayo iko ndani ya hiyo nyumba au ni vingine ambavyo vinatokea nje. Unaona,
Nashaka kubaza, ni terafimu iba iri mu nzu cyangwa nibiba bizananye hanze?
kwa nataka nijue ajili ya kujua, okay, kuna mara tulifika manyumba fulani unakutana saa fulani watu wanapiga.
Umeshaeleweka.
Sawa sawa, asante.
Umeshaeleweka. Asante. Yes. Hallelujah.
Haleluya.
Kile kinachosikika kinapiga juu ya nyumba wapi? Hiyo sio terafimu wala sio yenyewe.
Ico cyumvikana ko giseka ku nzu si terafimu.
Terafimu ni kitu chako ambacho kinatengenezwa ili kikuumize.
Terafimu ni ikintu cyawe kiza guhingurwa kugira kize kibe ikintu kikukubabaza.
Ni kitu unachokijua, sio usichokijua. Unasema hiyo ni jiwe au ni mchanga
Ni ikintu uzi, apana kuvuga ikintu kekeranye, mbega ni ibuye canke n'umusenyi,
au ni watoto wanacheza au ni ndege ametua.
canke n'abana bariko barakinira ku nzu, canke n'inyoni.
Ni kitu unachojua kabisa, hiki ni kiti,
Ni ikintu uzi neza na neza ati iyi ni intebe, iki ni igitabo, iri ni itara, Iri ni ishuka.
hiki ni kitabu, hii ni taa, hii ni shuka. Lakini hujui maumivu unayoyapata yanasababishwa na hicho.
Ariko ntumenye ko ububabare wumva butegwa n'icyo kintu.
Hiyo ndio inaitwa terafimu.
Icyo nicyo bita terafimu.
Nielezee kuhusu uongo kwenye shuhuda.
Mvuge ku byerekeye ububeshi mu ntahe.
Unajua mimi Sheikh Omari
Urazi jewe Sheikh Omar
sipendagi kushuhudia.
sinkunda gushinga intahe.
Sijajua kama mmenoti hilo.
Sinzi ko icyo mumaze kugifata.
Huwa sipendi. Ninaposhuhudia ni pale baada ya shinikizo.
Jewe nshinga intahe bivanye n'ibyo ndimwo.
Sehemu zote ambazo mimi nafanya huduma huko wanakonijua sana,
Ahantu nkorera jewe ibikorwa, ahantu menyerewe rwose, sinkunda gushinga intahe.
huwa sitoagi ushuhuda. Kwa nini?
Kubera iki?
Kwa sababu ushuhuda huwezi kuuthibitisha.
Kuko intahe ntushobora kuyemeza.
Nikisema nimetoka na ungo kutoka Bujumbura mpaka Kitega,
Mvuze ati nagiye ngendera ku mbwa mvuye i Bujumbura nje i Gitega,
wewe ukitaka kuthibitisha ni kweli au sio kweli utathibitishaje?
wewe ushaka kwemeza ko ibyo nakoze ari ukuri canke ari bubeshi, mbega wovyemeza gute?
Ndio maana mimi mahali popote ukiona natoa ushuhuda,
Nico gituma jewe ahantu hose ubonye nshize intahe,
watu hao wenyewe ndio wametaka.
aba nibo baba babisabye.
Lakini mimi ninachokifanya, ninakufundisha jini huyu
Ariko je icyo nkora, ndakwereka ati, ndakwigisha ati uyu mujini yitwa uku, kandi afise ubushobozi bwo gukora ibi, abayeho uku,
anaitwa hivi, huwa anafanya hivi, anaishi hivi, na dalili zake kama amekudhuru itakuwa hivi.
n'ibimenyetso byiwe nimba yaraguteye uzobona ibimenyetso bimeze uku.
Ila ukitaka kuthibitisha utathibitisha.
Ibyo ugomba kubyemeza, urafise ibyemezo.
Kwa sababu si mtu atasema kweli nasikiaga hivi.
Kuko umuntu aca avuga ati nibyo ukuri nama numva uko.
Nitakwambia wakati mwingine muda fulani huwa anafanya hivi.
Ndakubwira ati mu gihe runaka akunda gukora nk'ibi.
Anayesumbuliwa na huyo jini atasema hii kwa kweli nimeiona.
Umuntu agoka ni uwo mujini akavuga ati ibyo avuze n'ukuri nama nabibonye.
Kama ile ninayokuambia muda fulani ni wa kufanya hiki,
Nk'ibi ndiko ndakubwira ati mu mwanya runaka niwo bakora kwiza impanuka,
wewe utaishuhudia, utaiona.
wowe uzobishingira intahe kandi uzobibona.
Nitakwambia muda fulani ukiambiwa mgonjwa huyo anakufa,
Ndakubwiye ati mu mwanya runaka ubwiye ko naka yagize impanuka ari bufe,
ukitaka kuithibitisha utaona anakufa kweli.
ugomba kubyemeza uzosanga by'ukuri uwo muntu arapfuye.
Lakini nikisema mimi nilikula nyama ya mtu,
Ariko ndiko ndavuga ati je narariye inyama y'umuntu,
wewe ukitaka kujua ni kweli au sio kweli utajuaje?
wewe kugira ubyemeze ko ari ukuri cyangwa atari ukuri, mbega wabyemeza gute?
Ni mimi na wewe tu kuaminiana.
Ni jewe na wewe bisaba ko twizerana.
Lakini naweza kuwa nimedanganya au nimesema kweli.
Ariko ndashobora kuba nabeshe cyangwa navuze ukuri.
Halo?
Turi kumwe,
Halo?
turi kumwe.
Lakini kuna mimi sehemu nyingi huwa nafundisha matukio. Kuna hili na hili na hili.
Mu bice byinshi jewe nkunda kwigisha ingaruka.
Ni fundisho. Alafu ambayo ukienda kufanyia kazi utapata matokeo nitakayokuambia.
Ibyo ugiye gusuzuma ngo ubirondeze uri buronke ibyo nakwigishije.
Halo?
Turi kumwe.
Kwa hiyo swala la ushuhuda, yule anayetoa ushuhuda ndio mwenye uhakika ni kweli au sio kweli.
Kubw'ibyo kucerekeye intahe, uwashinga intahe niwe afise icemezo nimba ari ukuri canke atari ukuri.
Mimi naweza kuambia kwamba huyu wa hivi na huyu wa hivi wakioana ndoa itakuwa na shida.
Je ndashobora kukwigisha ndakwereka ati uyu muntu ameze uku n'uwo ameze uku, barongoranye urwo rugo ruzokwama rufise ibibazo.
We fikiria watu unaowajua wa hivyo,
We urondeza abantu uzi barongoranye bameze uko, uca usuzuma ingo zabo ingene zimeze.
alafu uangalie ndoa zao zikoje. Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Naeleweka pamoja eh?
Birasobanutse.
Nikikwambia huyu wa jina hili na wa jina hili hawawezi kuoana,
Ndakubwiye ati umuntu yitwa iri zina n'uyu yitirirwa iri zina ntibashobora kubakana.
wewe angalia hao watu wenye majina hayo.
Uca usuzuma rero aba bantu bafite ayo mazina rero ingene bameze.
Sasa huo sio ushuhuda, hayo ni mafundisho.
Iyo si ntahe, izo ni inyigisho.
Ndio maana mimi sitoagi ushuhuda.
Nico gituma ntakunda gutanga intahe.
Kwa sababu ushuhuda huwezi kuthibitisha kama ni kweli.
Kuko intahe ntishobora kwemeza wewe urondeze kwemeza yuko ibyo navuze ari ukuri.
Lakini la pili pia,
Ariko ikigira kandi,
ushuhuda huwa unahamasisha. Tunatoa ushuhuda kwa sababu mtu inamtia moyo.
Izo ntahe nazo dukunda kuzivuga kuko zica ziremesha umuntu, zikamushyiramo intege, bibe ukuri cyangwa bitaba ukuri,
Iwe ni kweli au sio kweli. Iwe ni kweli au sio kweli.
byaba ukuri cyangwa ntibibe ukuri, ariko umuntu arashyirwamo intege.
Lakini mtu anatiwa moyo. Ila
Ariko
hakuna unachojifunza.
ntacyo wize, uraremeshwa gusa.
Unatiwa moyo tu. Maana yake mimi nikisema niliwahi kula nyama ya mtoto wangu,
Jewe ndiko ndavuga ati nigeze kurya inyama y'umwana wanje,
wewe kwako kuna fundisho gani unalipata?
kuri wewe wiga iki?
Utahamasika tu. Oh, huyu aliyekula nyama ya mwanae kweli ameokoka. Kweli Yesu anaokoa.
Ubu yariye inyama y'umwana wiwe munyuma akakizwa, ni by'ukuri Yesu arakiza.
Lakini hakuna kitu umejifunza isipokuwa imekutia moyo.
Ariko nta kintu kinini wize atari kuremeshwa gusa.
Halo. Halo.
Turi kumwe,
Naeleweka vizuri.
birasobanutse neza.
Lakini naweza nikasimama nikakufundisha nikamwambia huyu na huyu ni mke wake. Ndoa yao itadumu kwa muda wa mwaka mmoja na nusu.
Ariko ndashobora kukwigisha ati uyu n'uyu ni umugore n'umugabo, urugo rwabo ruzomara umwaka n'igice.
Utasema mtumishi, baada ya mwaka mmoja na nusu yataanza mavurugano.
Inyuma y'umwaka umwe n'igice bagatangura imidurumbanyo.
Utasema mtumishi wa Mungu umefunuliwa.
Ati umukozi w'Imana warahishuriwe.
Sijafunuliwa ila najua.
Sinahishuriwe ariko nsanzwe ndabizi.
Ili waendelee kudumu,
Kugira bakomeze kubaho,
hawa ndio wafanye juhudi sasa ya kuinusuru ndoa yao.
nibo bakwiye gukora umwete wo gukiza urugo rwabo.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi napenda sana mafundisho.
Kubw'ibyo ndakunda inyigisho, ndakwigisha mpaka.
Nitakufundisha tu, lakini ukisema usitufundishe tupe ushuhuda nitaleta.
Ariko mvuze ati ntiwutwigishe uduhe intahe, n'intahe ndayizana.
Lakini sehemu nyingi nilipofundisha nimeona watu imewafaa sana kuliko ushuhuda.
Ariko aho naciye henshi nigisha, nabonye inyigisho zafashije abantu gusumba intahe.
Kwa sababu sehemu nyingine niliwaambia hata vijana namna ya kupata mchumba bora.
Kuko ahandi hantu nabariye imisore ingene bakwiye gutoranya umugore mwiza.
Sehemu nyingine niliwaambia watu kazi wanazoweza kufanya.
Ikindi ahantu nabwiye abantu akazi bashobora gukora,
Namwambia mtu, wewe
nkamubwira umuntu uti wewe
unatakiwa ufanye biashara ya nguo.
ukwiye gukora urudandaza rw'impuzu.
Anasema mimi mbona mimi napenda biashara ya samaki.
Ati jewe ko nkunda kudandaza ifi.
Namwambia ulivyo huwezi kufanya biashara ya samaki.
Nkamubwira ati uko umeze ntushobora gukora urudandaza rw'ifi.
Na akibisha hawezi kuendelea.
Kandi ariko arahaririza arabikora bikagarukira mu nyuma.
Sio kwamba nafunuliwa na Roho Mtakatifu.
Si kwamba ndabihishurirwa na Mpwemu Yera.
Kila mtu ana kitu chake cha kufanya.
Umuntu wese afise ingabire, ikintu ciwe yateguriwe.
Mimi nikikaa na wewe nitajua wewe ni daktari au ni mfanyabiashara.
We tuje twicaranye ndakumenya ko uri muganga canke uri umudandaza.
Ni mfanyabiashara wa viatu au wa madini.
Udandaza ibirato canke uradandaza izahabu.
Halo. Hayo ndio yanaitwa mafundisho.
Ibyo nibyo bita inyigisho.
Swali la mwisho lete. Lete swali la mwisho.
Ikibazo ca nyuma. Njoo, njoo, njoo.
Lete hands. Kuna swali, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Hakika nasema asante kwanza kwa mafundisho haya, kuwa kuna kitu chenye tunafaidika.
Bwa mbere ndashimiye izi nyigisho kuko hari ikintu tugenda twunguka.
Mie piko swali niko nayo,
Hari ikibazo mfise,
wametuambia eti par exemple sisi wamama tunaendaka sokoni, mtu anaweza kanunua, tuseme anaweza kanunua kuku.
nka twebwe abamama tuja mu isoko, umuntu ashobora kuza asumye inkoko,
Tena wametufundisha kuwa
batwishe kandi
mbele ya kuomba munyumba kwetu
imbere y'uko dusenga amazu yacu,
ifo tukue tunafukuza kwanza vitu vibaya,
banza tubanze dusohore ibintu bibi,
tufukuze kwanza vitu vibaya vichafu vichafu vyote.
twirukane ubucafu bwose.
Sasa wewe umeenda sokoni ukakutana na mchawi peut-être alikusudia kukutengenezea.
None we wagiye mu isoko Ugahura n'umurozi kumbure yahisemo kuguhingurira terafimu.
Unaenda huko, umeshaomba nyumbani kwako, umeshafukuza kila kitu kibaya toka usiku.
Wamaze wavuye muhira mwijoro, uhereye mwijoro wirukanye ibintu byose bibi mu nzu yawe,
Hata mchana sasa unaenda sokoni.
no ku murango ukija mu isoko,
Mbele ya kwenda sokoni unamwambia, unamuonesha Yesu, mimi naenda sokoni, naomba mwenyewe uniongoze.
ukabwira Yesu ati: "Yesu, ngiye mu isoko, ndakwinginze unje imbere kandi unyobore,
Uniongoze chochote kile nitakachonunua
undongore mu byo ngiye gusuma byose,
ili iwe ni wewe umeongoza.
mbibe mu burongozi bwawe."
Sasa wewe unaenda kununua hiyo kuku, unaenda kuuza hiyo kuku, peut-être mchana ameshaitengeneza ikawa terafi.
Ukaca uja gusuma iyo nkoko. Iyo nkoko kumbura umurozi azayihinguye yabishizemo terafimu,
Bon, wewe unayafika mpaka nyumbani.
ukayishikana muhira.
Eske itafanya ile kazi kweli?
Mbega irashobora gukora ico gikorwa yatumwe?
Ile kazi itafanyika na wewe umeshaomba. Na usiku tena utaomba, hata kama ni kuku italala kwako, utaomba tu.
Mbega ico gikorwa cokoreka kandi iyo nkoko uza kuyigumana mu nzu, mbega yogira ubushobozi bwo gukora?
Hiyo ndio swali langu.
Ico nico kibazo canje.
Asante. Kila mmoja ana namna yake ya kuomba.
Umuntu wese afise ukuntu ateye mu gusenga.
Mimi sijaja kufundisha watu kuomba. Najua nyinyi mnaomba sana.
Je sindaza kubigisha ingene musenga kuko ndazi ko musanzwe musenga rwose,
Lakini mimi nikienda sokoni nanunua kitu kwanza.
ariko jewe ngiye mu isoko mbanza gusuma.
Mimi huwa simwambii Mungu nitafutie kitu ambacho hakina madhara,
Jewe simbwira Uhoraho ati ndondera ikintu kidahumanye,
na kinunua kwanza.
mbanza kukigura.
Mimi lakini simwambii nitafutie kile ambacho hakina shida. Sisemi.
Simbwira Uhoraho ati ndondera ca kindi ciza kidafise ikibazo, oya.
Unajua ni kwa nini?
Urazi kubera iki?
Mimi nimefanya uchawi.
Je nabaye umurozi,
Najua kuna vitu huko vinauzwa vina manuizo na uchawi.
ndazi ko hari ibintu bidandazwa mu isoko bamaze kubishirako amangetengete y'uburozi.
Nikimwambia Mungu nataka nikanunue kitu ambacho hakina shida,
Ndiko ndabwira Imana ati ngeneye gusuma ikintu kidafite ibibazo,
Mungu atasikia maombi yangu.
Uhoraho arumva amasengesho yanje, ndagura ca kindi kidafite ibibazo,
Nitanunua asiye na shida. Nitaacha kile chenye shida.
ndareka ca kindi c'ikibazo.
Lakini kile chenye shida anaweza akanunua ndugu yangu.
Ariko kirya gifise ikibazo kirashobora kugura mwene data.
Kwa nini mimi nisinunue chenye shida
Kubera iki jewe ntohitana kirya gifise ikibazo?
ili nikifika nyumbani nikisafishe?
Kugira ninashika muhira ndagihumanure,
Maana yake nitakuwa nimekiondoa sokoni.
nzoba ndagikuye mu isoko,
Ndugu yangu akija kesho atakuwa salama.
mwene data jejo akaba amahoro.
Lakini kila mtu na maombi yake.
Ariko umwe wese n'amasengesho yiwe.
Mimi hata ukiniambia kuku huyu ndio mwenye shida,
Jewe naho mbari ati inkoko niyo yarozwe,
naacha kununua wengine nanunua huyo.
ndeka kugura izindi zose nkasuma ya yindi nyene,
Kwa sababu na inajua nikimwacha atamuumiza mtu.
kuko ndazi neza ati ndayiretse mu isoko iri bukomeretse umuntu.
Nanunua yule mwenye shida ili nikamalize.
Ngura ya yindi nyene yarozwe kugira nze kuyihumanura.
Lakini sitaki kukufundisha wewe.
Ariko sinkeneye kukwigisha wewe.
Wewe kama maombi yako ni kwenda kununua visivyo na shida,
Nimba wewe amasengesho yawe utumbera ibidafise ikibazo,
basi Mungu huwa anasikia maombi yako.
Uhoraho arumva amasengesho yawe.
Mungu akubariki.
Uhoraho aguhe umugisha.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu.